Made possible through the death of our Lord Jesus Christ and the coming again of the Holy Spirit to instill in our hearts the faith.
Na kuwezekana kupitia kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na kuja tena kwa Roho Mtakatifu ili kutia ndani ya mioyo yetu ile imani.
And we pray that you will give us of thy blessings this night.
Nasi tunaomba ya kwamba utatupatia baraka zako usiku huu.
May those outside of Christ come in tonight, and those that are sick be healed, those that are downcast be lifted up, those that are low in spirit be made new and fresh again.
Jalia walio nje ya Kristo waingie usiku wa leo, na walio wagonjwa waponywe, walioshuka wainuliwe, wale wenye huzuni wafanywe upya na wachangamfu tena.
Grant it, Father.
Tujalie Baba.
Now may the Holy Spirit come, take the things of God, the Word, and place it into every heart just as they have need.
Sasa jalia Roho Mtakatifu aje achukue mambo ya Mungu, neno, na kuliweka katika kila moyo sawasawa na mahitaji yao.
We do not know what the need is tonight.
Hatujui mahitaji ni yapi usiku wa leo, wewe unajua.
Thou dost. And we ask Thee with faith believing that you'll supply all that we have need of, for we commit it to Thee in the name of Thy Son, the Lord Jesus.
Nasi tunakuomba kwa imani, tukiamini ya kwamba utatupatia yote tunayohitaji, kwa maana tunayakabidhi kwako katika jina la mwanao Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
May our Heavenly Father bless each one richly.
Baba yetu wa mbinguni na ambariki kila mmoja wetu kwa wingi. Hizi ni zako.
The coming, the closing of the meeting, we have a few nights left.
Kuja kufungwa kwa mkutano, tuna siku chache usiku zilizosalia.
Don't let me forget to pray for those before these handkerchiefs.
Msiniache nisahau kuwaombea hao kabla ya leso hizi, sio sasa hivi.
Not right now. I mean just for
Inamaanisha tu kwenye usiku hauingii giza kupita kiasi, mvua hainyeshi kupita kiasi.
the night, don't get too dark and the rain don't fall too hard. I go to prayer for you any time, do what I can.
Mnaona, nitaenda kukuombea wakati wowote, nifanye niwezavyo.
God bless these men that let us have this school auditorium. May this school stand as a memorial because of its generosity and its kindness towards the gospel of the Lord Jesus Christ.
Mungu awabariki watu hao waliotupatia ukumbi huu wa shule. Shule hii na isimame kama kumbukumbu kwa sababu ya ukarimu wake na wema wake kwa Injili ya Bwana Yesu Kristo, kuifungua milango yao.
Opening their doors. I met the engineer and several of the men here.
Nilikutana na mhandisi na watu kadhaa hapa na kundi zuri la watu kweli.
A fine bunch of men. I appreciate them. God bless them.
Ninawathamini. Mungu awabariki.
And now, be in prayer. Tonight's the closing night of the service.
Na sasa iweni katika maombi.
And
Usiku wa leo ni usiku wa kufunga ibada, na niombeeni, sivyo, ninapotoka kwenda hudumani.
pray for me, won't you? As I go out into the field, we realize that this may be the last meeting time for many of us.
Tunatambua kwamba huu unaweza kuwa ndio wakati wa mwisho wa kukutana, kwa kuwa wengi wetu huenda tusikutane hivi tena.
May never meet like this again. All of us, this very crowd that's here, may never meet in this way again this side of heaven.
Sisi sote, umati huu huu ulio hapa, huenda tusikutane kwa njia hii tena upande huu wa mbingu.
Right.
Hiyo ni kweli.
A lot of old people here.
Wazee wengi hapa, wala sijui ni lini nitakaporudi.
Don't know just when they'll be getting back. Accidents, you know what takes place.
Ajali, nanyi mnajua kinachotokea, huenda nisiweze kurudi au huenda kamwe usiweze kurudi.
I may never be able to come back, or you may never be able to come back. But my last testimony to you, if there is, if it so happens that way, Jesus Christ is truly the Son of God, raised from the dead.
Lakini mimi, pamoja na ushuhuda wangu wa mwisho kwenu, kama hakuna, kama ikitokea hivyo, Yesu Kristo kweli ni mwana wa Mungu aliyefufuka katika wafu.
And what I speak of about Him, I believe with all my heart.
Na kile ninachozungumzia juu yake, ninaamini kwa moyo wangu wote.
And I love you with undying and the warmest of Christian love.
Na ninawapenda kwa upendo udumuo na motomoto wa Kikristo.
God be with you.
Mungu awe nanyi.
Now, to our little pastor over here, little brother Joseph,
Sasa kwa maskini mchungaji wetu hapa, ndugu Yosef, vema, si lazima nielezee hilo, mnajua ninachowazia juu yake.
well, I don't have to express that. You know what I think about him. And to the rest of you, dear brethren, the pastors and laity of other churches, sitting down here tonight, and I guess this is an orchestra pit, and it looks like the recording artist is pit.
Na kwa wengine wenu ndugu wapendwa, wachungaji na walei wa makanisa mengine wanaoketi kwenye ukumbi huu hapa usiku wa leo, nami nafikiri huu ni ukumbi wa orkestra, na inaonekana kama ni ukumbi wa wasanii wa kurekodi.
There's certainly many of them.
Hakika kuna wengi wao, nami ninaona wengine ambao ninaamini ninawajua.
And I see some that I believe that I know. I know these brethren here in the corner, my friends Leo and Jean and Brother Annette and Brother Beeler down here and the other missionary brother, I believe, from Palestine.
Ninawajua hawa ndugu hapa pembeni, marafiki zangu Leo na Jean na ndugu Ament na ndugu Bila hapa chini, na yule ndugu mwingine missionari naamini kutoka Palestina.
Now, I'm not sure, is that the sister that was healed of the alcoholic?
Sasa sina uhakika, yule ndiye dada aliyeponywa, mlevi sugu aliyekuwa.
It was, God bless you, sister. I sure appreciate you with all my heart.
Mungu akubariki dada. Hakika na kushukuru kwa moyo wangu wote.
And the little lady that was healed, an alcoholic, that's serving the Lord Jesus.
Na maskini yule mama aliyeponywa, mlevi sugu anayemtumikia Bwana Yesu.
And I'm so grateful for her and for her kindness to the gospel.
Nami ninashukuru sana kwa ajili yake na kwa wema wake kwa Injili. Mungu awabariki kila mmoja.
God bless each and every one. Now, yes, and brother here, here's a little fellow sitting down here.
Sasa naam, na ndugu hapa. Huyu hapa jamaa mdogo ameketi hapa, nafikiri yeye na mke wake wanaendesha gari kutoka Hammond, Indiana kila Jumapili hadi kwenye maskani yangu, kama maili 280 kufika mkutanoni wanapokuwa kule.
I think him and his wife drive from Hammond, Indiana, every Sunday to my tabernacle, about 280 miles to get to be in the meeting when they're there. Brings the whole load with him. I don't even know the brother's name, but he's a fine fellow.
Huja pamoja na kundi kubwa. Hata sijui jina la huyo ndugu, lakini yeye ni jamaa mzuri hata hivyo.
God knows him.
Mungu anamjua.
If I'm not mistaken, the little lady sitting right here with the red sweater on or something, I believe she was healed once in one of my meetings.
Kama sijakosea, maskini mama huyu aliyeketi papa hapa amevaa sweta nyekundu ama kitu fulani. Ninaamini wakati mmoja aliponywa katika mojawapo ya mikutano yangu, sina hakika, lakini nafikiri aliponywa uvimbe wakati mmoja ama kitu fulani.
I'm not positive, but I think she was healed of a tumor one time or another. Who's that? Where is he at?
Ni nani huyo? Yuko wapi?
God bless your heart, Brother John.
Mbona nakutakia heri ndugu John, sikukuona.
I didn't.
Ulikuwa umeketi nyuma kando kutoka kwangu, ndipo ndugu Joseph akaja na kusema, naam.
He's sitting back to the side from me, and Brother Joseph come and said, yes, where have you been during the meeting?
Umekuwa wapi wakati wa mkutano?
Yeah. God bless you, brother.
Naam.
Yes. I was
Mungu akubariki ndugu. Naam. Nilikuwa nikizungumza.
God
Amani ya Mungu ikae pamoja nawe ndugu yangu mpendwa.
dear old brother.
Maskini ndugu huyu mpendwa hapa.
You give me your close attention now for the reading of the Word.
Nisikilizeni kwa makini sasa kwa ajili ya kusomwa kwa neno.
In the book of Jude we find these verses.
Katika kitabu cha Yuda tunapata vifungu hivi kwenye kifungu cha tatu cha kitabu cha Yuda.
Beloved, I gave all diligence to write unto you of the common salvation.
Wapenzi, nilipofanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
May the Lord
Bwana na aongeze baraka zake kwenye kusomwa kwa neno lake.
Now, I believe that this book was written in AD 66.
Sasa ninaamini ya kwamba kitabu hiki kiliandikwa katika mwaka wa 66 AD na ilikuwa ni miaka 33 basi baada ya Pentekoste.
It was 33 years after Pentecost. And Jude, speaking to the church then, was
Naye Yuda akizungumza na kanisa basi alikuwa akiwaonya kwamba wanapaswa kuishindania kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Could you ever think that the great Holy Spirit
Je, ungeweza kamwe kuwazia ya kwamba lile kanisa kuu la Roho Mtakatifu lililokuwa limezinduliwa na kuzamishwa ndani ya Kristo na Roho Mtakatifu
could be so tangled up in such a short time?
lingeweza kuchanganyikiwa sana kwa muda mfupi hivi? Hata nabii hapa alikuwa akiwaambia muishindanie kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sasa hatutachukua muda mwingi. Sina budi kuangalia hapa kwa sababu tuna ibada kubwa inayokuja. Kuwaombea watu wengi usiku wa leo kadri niwezavyo kupitia mstarini. Nami naomba kusimama huku kwa imani, maombi.
Now, the prophet here says
Sasa nabii hapa anasema tuishindanie ile imani kwa bidii,
not a faith, but the faith.
si imani yoyote, bali ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Now, many people say, "Well, I would go down to that meeting, but it's against
Sasa watu wengi wanasema, vema, ningeshuka kwenye mkutano ule, lakini ni kinyume na imani yangu.
There's only one faith.
Kuna imani moja tu, imani moja, tumaini moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja.
You believe it?
Mnaamini hilo?
One faith, and that faith
Imani moja, na imani hiyo iko katika Bwana Yesu Kristo. Na sasa watu wengine wanasema, vema, mimi ni Methodisti, hiyo ni kinyume na imani yangu. Mimi ni Mkatoliki na hiyo ni kinyume na imani yangu. Kuna imani moja tu. Huenda ikawa ni madhehebu mbalimbali ya makanisa kuwakilisha imani hiyo, lakini kuna imani moja tu.
Now, Jude said that we
Sasa Yuda alisema kwamba sisi, akizungumza hapa kimsingi bila shaka kwa kanisa katika siku hiyo, lakini tunapaswa kuishindania kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Now, it could not apply to the Old Testament. It had to be to the New Testament.
Sasa lisingeweza kutumika kwa Agano la Kale, ilibidi iwe kwa Agano Jipya, kwa sababu Agano la Kale lilikuwa ni Torati na upande huu ni neema.
And
Na nalo lilisema Torati na manabii, Luka 16:16, Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo ufalme wa mbinguni unahubiriwa.
So it had to be this side. Had to be this side for sanctification.
Kwa hiyo ilibidi iwe ni upande huu, ilibidi iwe upande huu wenye utakaso, maana watakatifu, kanisa linaitwa watakatifu baada. Neno mtakatifu maana yake ni aliyetakaswa.
In other words, we must contend for the faith
Kwa maneno mengine, ni lazima tuishindanie kwa bidii imani waliokabidhiwa waliotakaswa mara moja tu.
Sanctification means to be
Utakaso maana yake ni kuitwa utoke, kutengwa, kusafishwa, mnaona, kusafishwa na kutengwa kwa ajili ya huduma.
Now the faith that was once delivered unto those
Sasa ile imani waliokabidhiwa watu hao mara moja tu, hiyo ndiyo imani tunayopaswa kuishindania.
You know what contend means?
Mnajua maana ya kushindania? Ni kujadili au kushikilia, shindania, kuishindania kwa bidii imani hiyo. Sasa kama ningesema, ndugu wa Methodisti, je, mnayo? Naam, tunayo imani hiyo. Nanyi ndugu wa Baptisti? Naam. Naye Mkatoliki anasema naam. Mpentekoste anasema naam.
Every
Kila mtu angesema, naam, kanisa langu linaishindania imani hiyo. Vema, nina furaha kusikia hivyo. Ningekuwa na furaha sana kujua kwamba hiyo ni kweli. Sasa njia pekee, vema, tungesema ni nini kinachokufanya tofauti na mwingine basi? Vema basi, tunaamini kuwa ilikuwa hivi. Sasa hebu turudi nyuma katika sehemu ya mwanzoni ya maandiko, ile huduma ya kwanza, na katika siku za watakatifu, tuone walikuwa na imani ya aina gani, alafu basi tushindanie kile walichokuwa nacho. Hiyo ndiyo njia ya pekee ya kuwa na uhakika. Je, hiyo ni kweli? Sasa wa kwanza kuitambulisha imani ambayo Biblia inatutaka tuishindanie alikuwa ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Yohana alikuwa mtangulizi wa kunena juu ya kuja kwake, bali Kristo alikuwa ndiye. Kristo mwenyewe, yeye ndiye aliyeleta hiyo imani, kwa sababu Kristo duniani alikuwa wakilisho la Mungu kwa watu katika mpango mpya. Angalieni, Mungu alimtuma Kristo baada ya siku za Torati, akamfanya mwanamke chini ya Torati ili aweze kuwakomboa wale waliokuwa chini ya Torati. Kristo alifanywa kwa mwili wa mwanadamu akiwa ni Mungu mwenyewe, Imanueli. Aliwekeza Mungu katika Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake. Basi alipokuwa hapa duniani hakufuata mawazo yake mwenyewe, mapenzi yake mwenyewe, bali alitoa mapenzi yake mwenyewe na mawazo yake mwenyewe ili kufuata nia na mapenzi ya Baba yake. Si kuja kufanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma. Mnaiona? Sasa Kristo alikuja kufanya mapenzi ya Baba. Basi kama tunaweza kuona kile Kristo alichofanya na ni aina gani ya imani aliyowapa watu ama kuwahubiria watu, basi hiyo inapaswa kuwa ndiyo imani tunayoishindania. Sasa Kristo alipokuwa hapa duniani, tunashangaa yeye alizaliwa tu mtoto mvulana wa kawaida aliyezaliwa horini. Hakuja ulimwenguni na mambo mengi sana makubwa ya kufanya. Yeye alikuwa tu wa wazazi wanyenyekevu aliyezaliwa horini, akakuzwa, akaenda na kulelewa pamoja na watu wake. Ndipo kwenye umri wa miaka 30 alitoka akaenda nyikani, na huko akakutana na Yohana, akabatizwa na Yohana katika Yordani, akitii au kutimiza. Yohana alipomwona akija alisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, basi kwa nini wewe waja kwangu? Akasema, kubali iwe hivyo, lakini ndivyo itupasavyo sisi kutimiza haki yote. Ndipo basi akabatizwa na Yohana, akatoka mara moja majini, na tazama, mbingu zikamfungukia. Naye Yohana akashuhudia akimwona Roho wa Mungu kama hua akishuka kutoka mbinguni na kutua juu yake. Yohana aliendelea kusema, mimi sikumjua, ila yeye aliyeniambia kule nyikani niende nibatize, alisema, ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana alikuwa na ishara ya kwamba huyo alikuwa ni Masihi. Alipomwona akija, alijua ya kwamba alikuwa ni Masihi. Sasa yeye hakuwa amevalia tofauti na mtu mwingine yeyote. Yesu alikuwa mtu wa kawaida tu. Biblia ilisema hakukuwa na uzuri hata tumtamani. Hakuwa nini sana, mtu mkubwa sana wa futi 7. Hana uzuri hata tumtamani. Nadhani hakuwa na elimu nyingi ya ulimwengu huu, kwa maana hatuna taarifa ya yeye kwenda shuleni kamwe. Hakuna kumbukumbu katika maandiko wala historia kwamba yeye alipata kwenda shuleni, lakini yeye alikuwa na elimu bila shaka, lakini alikoipata hatujui. Na sasa tunaye Paulo, rekodi ya Paulo ya mahali alipoenda shule na wengine, lakini hatuna taarifa yoyote ambako Yesu alienda shuleni. Yeye alikuwa ni mtu wa kawaida tu, alizungumza lugha ya kawaida, lugha kama unayotumia mitaani, ambapo kila mtu, watu wa kawaida wangesikia. Na kwa hiyo basi hapakuwa na kitu chochote cha ajabu kuhusu sura yake na kadhalika ambacho ungeweza kumfanya kile alichokuwa. Alichokuwa hakikutokana na sura ya nje, kwa maana yeye alikuwa ni mtu kwa nje, bali kwa ndani yeye alikuwa ni Mungu Imanueli. Baba Mungu alikuwa ndani yake akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake. Kwa hiyo hapo akaileta imani ya Kikristo.
Sasa tutamuona. Ni kitu gani kilichomfanya tofauti?
We'll notice him. What made him different?
Kama msemaji, nadhani hakuwa mwenye nguvu sana na wa kwenda mtaani na kama tufanyavyo na kupaza sauti, kwa sababu Biblia ilisema sauti yake haikusikika mtaani, na mwanzi uliopondeka na utambi unaofuka moshi na kadhalika, kama nabii alivyosema atakuwa.
As a speaker, I guess he wasn't so forceful as get out in the streets like we do and scream, because the Bible said his voice was not heard in the street. And a bruised reed and smoking flax and so forth, as the prophet said it would be.
Kwa hiyo yeye alikuwa tu kitu kuhusu mazungumzo yake ambacho kilishika mioyo ya watu.
So he was just something about his talk that caught the heart of people.
Hata hivyo, haikumlazimu kutumia nguvu sana juu yake katika maonyesho ya nje, lakini kulikuwa na kitu fulani katika mazungumzo yake ambacho kiliivutia sana mioyo ya watu.
He didn't have to be so forceful about it in an outward demonstration, but there was something down in his talk that fascinated the hearts of people. How I've often liked to hear great ministers to speak, and how I love to hear them.
Jinsi mara nyingi nimependa kuwasikia wahudumu mashuhuri wakizungumza na jinsi ninavyopenda kuwasikia, lakini mara nyingi nimeshangaa jinsi ningejisikia kusimama pale siku ile Yesu alipoonyesha mikono yake na kusema, "Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha."
But I've often wondered how I would have felt sitting there that day when Jesus stretched forth his arms and said, "Come unto me, all you that labor and heavy laden, I'll give you rest." Oh, I'd love to have heard that.
Lo, ningelipenda kusikia hayo.
I'd like to have heard him when he was sitting on the rock, perhaps on the mountain there where he gave his sermon on the mount, and listened there.
Ningetamani kumsikia alipokuwa ameketi juu ya mwamba, labda juu ya mlima pale ambapo alitoa mahubiri yake mlimani na kumsikiliza.
He said, "Blessed are the pure in heart, they shall see God.
Kasema, heri wenye moyo safi, watamuona Mungu. Heri ninyi watu watakapowaudhi na kuwadhihaki ninyi kwa kila namna kwa uongo kwa ajili ya jina langu.
Blessed are you when man shall persecute you and make all manner of fun of you falsely for my name's sake.
Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni,
Rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which were before you.
kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa mbele yenu. Unaona?
Oh, I love to hear him preach that.
Lo, ningalipenda kumsikia akihubiri hayo, lakini kama nilivyosema mara nyingi, labda kamwe singeweza kusikia hayo, bali nina matumaini ya kusikia haya.
But as I've often said, I probably could never hear that. But I do have the hope to hear this. Well done, my good and faithful servant.
Umetenda vema, mtumishi wangu mwema na mwaminifu.
If I could only hear that, that's all.
Laiti ningaliweza kusikia tu kwamba hamna lingine, hilo litaniridhisha barabara.
That'll satisfy me right. Notice, when he was here on earth, Peter said in Acts the second chapter, after he had received the baptism of the Holy Spirit, he said, "You men of Israel, this Jesus of Nazareth, a man approved of God among you."
Angalieni, wakati alipokuwa hapa duniani, Petro alisema katika Matendo mlango wa pili, baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, alisema, enyi watu wa Israeli, huyu Yesu wa Nazareti, mtu aliyethibitishwa na Mungu kati yenu.
By what?
Kwa kitu gani?
By his theology?
Kwa theolojia yake?
No.
Hapana.
By his great standing in the church? No.
Kwa hadhi yake kuu kanisani?
By his degree? No.
Hapana. Kwa digrii yake?
By his excellency of speech?
Hapana. Au kwa usemi wake bora?
No. Ye men of Israel, Jesus of Nazareth, a man approved of God among you by signs and wonders that God did by him in the midst of you all, which you all are witness.
Hapana. Enyi watu wa Israeli, Yesu wa Nazareti, mtu aliyethibitishwa na Mungu kati yenu kwa ishara na maajabu ambayo Mungu alifanya kwa yeye katikati yenu nyote, ambao nyote ni mashahidi. Jamani, hiyo ilikuwa moja kwa moja kutoka kwa bega, sivyo?
That was right straight from his shoulder, wasn't it?
Akasema, ninyi kwa mikono ya waovu mmemsulubisha Bwana wa uzima, lakini Mungu amemfufua tena.
That you by wicked hands have crucified the Prince of Life. But God raised him up again.
Amina.
Amen. I like that.
Nalipenda hilo.
That you crucified him, but it's not possible that he should be a holder of death.
Kasema, mlimsulubisha, lakini haiwezekani kwamba ashikiliwe na mauti.
So death had to turn him loose.
Kwa hiyo mauti ililazimika kumwachilia, naye amefufuka katika wafu, nasi ni mashahidi wake.
And he has raised from the dead. And we are his witness. Amen.
Amina.
That's why these things are done.
Ndiyo maana mambo haya yanafanyika. Kwa mfano, yule mtu dhaifu kuponywa langoni.
For instance, the impotent man at the gate healed.
Kasema, kwa imani katika jina la Yesu Kristo mtu huyo ameponywa.
Said, by faith in the name of Jesus Christ, this man's made whole.
Mnaona, mfalme wa uzima ambaye mlimsulubisha.
The Prince of Life whom you crucified.
Kasema, Mungu alimthibitisha.
And God vindicated him. He didn't have no, he wasn't a great princely looking man.
Hakuwa mtu mashuhuri mwenye sura ya kifalme.
He wasn't none of these things that the world looks at.
Hakuwa hata mojawapo ya mambo haya ambayo ulimwengu huyaangalia.
But God was with him, because he proved that he was with him before all of you by signs and wonders which he did in the midst of y'all.
Lakini Mungu alikuwa pamoja naye, kwa maana alithibitisha ya kwamba alikuwa pamoja naye mbele zenu nyote, kwa ishara na maajabu aliyoyafanya katikati yenu nyote.
That's what the apostles thought about the Christian faith.
Hivyo ndivyo mitume walivyowazia kuhusu imani ya Kikristo.
What did the great ecclesiastical realm, the Pharisees and Sadducees, the great Sanhedrin court, amounting to around 2 million people, they sent a representative over one night, Nicodemus.
Ufalme mkuu wa kikanisa ulifanya nini? Mafarisayo na Masadukayo, mahakama kuu za baraza la wazee, jumla ya takriban watu milioni 2, walituma mwakilishi kule usiku mmoja, Nikodemo.
He came by night.
Alikuja usiku.
Some of you laugh at him for coming by night.
Baadhi yenu mnamcheka kwa kuja usiku. Hatimaye aliwasili.
He finally arrived. Did you?
Nawe je? Je, umefanya kadri ya Nikodemo?
You done as much as Nicodemus? He finally got there.
Hatimaye aliwasili huko.
He got to Jesus.
Alifika kwa Yesu.
All right. And when he comes, look at him now, a scholar. A scholar coming to a man who had no diploma.
Vema. Ndipo alipokuja, muangalie sasa.
It was an aristocrat coming to a pauper for knowledge.
Mwanachuoni mwanachuoni akimjia mtu asiye na diploma. Ilikuwa ni kabaila akimjia fukara apate maarifa.
It was a man of great degrees coming to a man that had no degree.
Huyu hapa alikuwa ni mtu wa digrii kubwa akija kwa mtu ambaye hakuwa na digrii yoyote.
It was an old sage and teacher coming to a young fellow to learn about everlasting life.
Ilikuwa ni mzee mwenye hekima na mwalimu akimjia jamaa mdogo kujifunza mambo ya uzima wa milele.
You see the difference?
Mnaona tofauti yake?
Now, he came along through the alleys at night time, making his way up because of his church and so forth.
Sasa alikuja kupitia vichochoro usiku akikwea kwa sababu ya kanisa lake na kadhalika.
But Nicodemus, listen at him, he voiced for the church, the Sanhedrin court, for the temple, for the Pharisees and Sadducees and Sanhedrin.
Lakini Nikodemo, msikilizeni, alinena kwa niaba ya kanisa, lile baraza la wazee, kwa niaba ya hekalu, kwa niaba ya Mafarisayo na Masadukayo na baraza la wazee na kadhalika.
He said, we know, Rabbi, or Master, we know that thou art a teacher come from God.
Akasema, tuwajua rabii au mwalimu, tuwajua ya kuwa wewe ni mwalimu uliyetoka kwa Mungu.
We, who's we?
Sisi ni akina nani?
We Jews, we of
Sisi Wayahudi, sisi wanyuani, sisi wa masinagogi ambao tumekutesa tukikudhihaki na kukucheka,
But we know that your teacher
lakini twajua wewe ni mwalimu umetoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu mwenye ushawishi na usemi mkuu, sauti ya kupendeza.
No.
La.
How do you know?
Mnajuaje basi? Tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya mambo ufanyayo wewe, miujiza ufanyayo, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
They knew that that was him. But for prejudice,
Walijua kwamba huyo alikuwa ndiye, lakini kwa chuki isiyo na msingi, ubinafsi, hawako tayari kujinyima upate kukana mazingira yako mwenyewe na kumkubali yeye. Hata hivyo, walitambua kwamba ilikuwa ni ya Mungu.
This city, reading newspapers, coming into the
Jiji hili, huku wakisoma magazeti, wakija mkutanoni, hawana udhuru.
They know
Wanajua ya kwamba Mungu yuko hapa chini akitenda na kufanya miujiza.
The people who laugh at divine
Watu wanaoucheka uponyaji wa kiungu wanalicheka kanisa la Mungu aliye hai kwa kusema kwamba wana akili finyu. Hawana udhuru. Wanajua ndani ya mioyo yao kwamba hiyo ni kweli. Wanahofu tu kukubali, wanahofu watapoteza baadhi ya heshima zao za kijamii. Afadhali nipoteze heshima zangu zote za kijamii na kupata mbingu, sivyo? Kusema kweli, sikuwa na heshima za kijamii za kupoteza.
But Christ taken me in, and now I'm a child.
Lakini Kristo aliniingiza ndani na sasa mimi ni mwana. Angalia alichokuwa kwa ajili yetu. Yeye katika utajiri wake akawa maskini, ili katika umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri.
In his immortality, he became flesh.
Katika kutokupatikana kwake na mauti alifanyika mwili ili apate kuchukua magonjwa yetu, ili katika ugonjwa wake tupate kuwa na afya.
And all of my sins, he was sinless and taken my sins that I might be sinless.
Katika dhambi zangu zote akawa hakuwa na dhambi, naye alichukua dhambi yangu ili nisiwe na dhambi. Akawa mimi ili nipate kuwa yeye.
In heaven, he stands as
Mbinguni anasimama kama mwakilishi wangu na wako. Basi Mungu hatutazami sisi, anamtazama mwakilishi wetu.
Oh, isn't that marvelous?
Lo, hilo si ni ajabu? Kristo akisimama badala yetu, akituwakilisha mbele za Baba. Umewahi kuwa kwenye kesi mahakamani?
Representative.
Mwakilishi yeye anasimama kama wakili wetu, akisimama kutetea. Ni nani anayejua kufanya vyema zaidi kuliko yeye?
When he's the very son of the Father.
Wakati yeye ni mwana hasa wa Baba, akisimama mbele za Mungu kutetea kesi yetu wenye dhambi, na iwapo tutakiri. Akiwa tajiri, hata hivyo akawa maskini, ili kwa umaskini wake tupate kuwa matajiri. Tajiri wa nini? Pesa? Hapana.
Rich in heavenly blessings.
Tajiri wa baraka za mbinguni, mambo ya kiroho. Sisi ambao hapo awali tulikuwa maskini, sasa tunakuwa matajiri kupitia umaskini wake. Mtazame, alijivua nguo, akajidhili, akashuka, yule mkuu wa kiungu aliyetoka juu. Katika aibu alishuka na kujishusha chini, akajinyenyekeza katika mwili wa nyama, apate kutembea miongoni mwa wanadamu, kusikia laana na viapo vya wanadamu, kuhisi uchungu wa magonjwa na wa mauti juu ya nafsi yake, ili kupitia hayo yote, si kwa sababu ilimbidi, bali kwa sababu upendo ulimsukuma kwa hayo, kwamba alikuwa amefanya yote hayo na alikuwa mgonjwa na alikuwa na matatizo. Unasema ati alikuwa mgonjwa? Hakika alitoa kitu chake mwenyewe, tamshi lake mwenyewe na kusema, si wataniambia tabibu, jiponye.
Sure, he bore our sicknesses.
Hakika aliyachukua magonjwa yetu, huzuni yetu, dhambi yetu, huzuni yetu. Mnaona kile yeye alichokuwa.
Now, that's who
Sasa huyo ndiye mitume walinena habari zake. Huyo ndiye Nikodemo alinena habari zake. Hebu tuone yeye alikuwa nini. Je, alifanya mwakilishi wa aina gani wa imani ya Kikristo? Alipokuwa hapa duniani, yeye hakujitwalia mwenyewe jina. Biblia ilisema kwamba hakujitwalia, hakujifanyia mwenyewe sifa yoyote. Mara nyingi nimewazia hivi, mtu aliyetengeneza kichala bandia cha meno alijifanyia sifa kwake, lakini mtu aliyeumba meno halisi hakujifanyia mwenyewe sifa yoyote. Mtu aliyetengeneza mguu wa bandia alijipatia sifa, lakini mtu yule aliyeumba mguu halisi hakujipatia mwenyewe sifa. Mnaona?
He just stripped himself.
Alijivua nguo tu mwenyewe akashuka apate kuniokoa mimi na wewe, kuniponya mimi na wewe. Tabibu mkuu, Mungu wa mbinguni, yule asiyepatikana na mauti,
Himself in flesh in order to anchor sickness in his own body to take our sickness away.
Alijivika mwenyewe mwili apate kuingiza maradhi katika mwili wake mwenyewe kutuondolea magonjwa yetu.
It just never be no word can express what that really is.
Haijulikani kamwe. Maneno hayawezi kuelezea kwamba hicho ni nini hasa kile Mungu alichotufanyia katika Kristo Yesu.
What God did for us in Christ Jesus. When he was here on earth, he didn't brag about himself.
Alipokuwa hapa duniani hakujisifu mwenyewe.
He come knowing nothing but what the Father's will was to do.
Alikuja bila kujua chochote ila mapenzi ya Baba yalivyokuwa yafanye. Aliahidiwa mambo makubwa.
He was offered great things. Even Satan told him, I'll give you every kingdom of the world and make you master over them if you'll fall down and worship me.
Hata Shetani alimwambia, nitakupa kila ufalme wa ulimwengu na kukufanya bwana juu yazo ikiwa utaanguka na kunisujudia.
He said, "Get thee hence, Satan.
Akasema, nenda zako Shetani, imeandikwa kwamba umsujudie Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
It's written that thou shalt worship the Lord thy God and him only shall you serve. Certainly.
Bila shaka angeweza kuwa na falme zote za ulimwengu, atakuwa nazo kwa vyovyote vile, atazirithi.
He could have all the kingdoms of the world. He'll have them anyhow. Keep all heirs to him. He's heir of all things.
Yeye ni mrithi wa vitu vyote, nasi ni warithi pamoja naye na warithi pamoja katika ufalme.
And we are heir with him, joint heirs in the kingdom.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Blessed are the meek, for they shall inherit the earth.
Hayo ni mahubiri yake yale aliyotupa, ahadi zake.
That's his sermon. When he gave us his promise, that was him.
Huyo alikuwa ndiye.
Now notice him.
Sasa mwangalieni.
As he's here on earth, we see some of his works.
Wakati yeye hapa duniani tunaona baadhi ya kazi yake.
Let's see what he meant in Christian faith now.
Hebu tuone alichomaanisha katika imani ya Kikristo sasa.
Here he is here, the stream of all Christianity.
Huyu hapa mkondo wa Ukristo wote, kichwa,
The head, the beginning, the origin of the Christian faith was Jesus Christ, God's Son.
mwanzo, asili ya imani ya Kikristo ilikuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwanzo wa imani ya Kikristo,
The beginning of Christian faith, the starting place for all mankind of all ages to look to that starting place and begin from there.
chanzo cha jamii yote ya binadamu wa nyakati zote kutazamia chanzo hicho na kuanzia hapo.
He was an example to us.
Alikuwa ni kielelezo kwetu.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli? Wakati mlango wa 13 Yohana Mtakatifu, wakati kutawadha miguu kulipoidhinishwa, naye akasema, mwangalie Petro amejikakamaa.
When 13th chapter of St. John, when feet washing was brought along, and he said, point to Peter, self-starched the Peter was, there, stood there, stiff collar.
Huyu Petro alijikakamaa, amelindwa, mgumu, amesimama pale kama ukosi mgumu.
And he walked up to wash Peter's feet.
Ndipo yeye akajongea kuitawadha miguu ya Petro.
He said, "You're never washing my feet."
Akasema, kamwe hutaitawadha miguu yangu.
Oh my, we have so many of those today.
Lo, jamani, tunao wengi wa hao siku hizi.
You're never washing my feet.
Kamwe hutaitawadha miguu yangu. Yesu akamtazama akasema, vema, nisipokutawadha huna shirika nami.
Jesus looked at him and said, "Well, I don't wash you, you got no part with me."
Petro akasema, basi Bwana, si miguu yangu tu, bali na mikono yangu na kichwa changu.
Peter said, "Then, Lord, not my feet only, but my hands and head." Kind of unstarched him, didn't it?
Kidogo ilimdhalilisha, sivyo? Lo, ningewazia maneno hayo ya fadhili, akimtazama Petro huku na huku na kusema, sasa,
Oh, I imagine those kind words looking around at Peter and saying, now, if I can't wash you, you got no part with me.
ikiwa siwezi kukutawadha, huna shirika pamoja nami.
If you can't follow my commandments, if you can't do the will of the Father, Peter, I love you, but you've got to do these things.
Kama huwezi kuifuata amri yangu, ikiwa huwezi kufanya mapenzi ya Baba, Petro, nakupenda, lakini huna budi kufanya mambo haya. Hiyo ni sehemu ya imani ya Kikristo.
That's part of Christian faith.
Ndipo alipokwisha kuitawadha miguu ya wanafunzi, aliketi akasema, sasa mwaniita Bwana na Mwalimu, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Then after he got through washing the disciples' feet, sat down and said, "Now you call me Lord and Master, and you say, well, for so I am.
Ikiwa mimi basi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
If I then, your Lord and Master, have washed your feet, you ought to wash one another. Listen.
Kwa kuwa, sikilizeni,
For I have given you an example that you should do to each other as I have done unto you.
kwa kuwa nimewapa kielelezo ili mtendeane kama nilivyowatendea ninyi.
He was the example of Christianity.
Alikuwa ni kielelezo cha Ukristo.
He was Christianity.
Alikuwa Ukristo.
He was our pattern.
Alikuwa kielezo chetu.
Don't never try to pattern your life after some preacher, after some priest, after some great religious man here on earth, but pattern your life after Christ.
Usijaribu kamwe kufananisha maisha yako na ya mhubiri fulani na ya kuhani fulani, ya mtu fulani mkuu wa kidini hapa duniani, lakini yafananishe maisha yako na ya Kristo.
He is your example. He set an example. He lived an example and presented it to the church.
Yeye ndiye kielelezo chako. Aliweka kielelezo. Aliishi kama kielelezo na kukiwasilisha kwa kanisa.
Oh, I hope that soaks so deep.
Lo, natumai hilo linaingia ndani sana.
Why is it that people don't want to hear the gospel?
Ni kwa nini watu hawataki kuisikia Injili?
Notice, soak down deep.
Mnaona? Angalieni, liingie ndani kabisa.
He said he was the example.
Alisema yeye alikuwa ni kielelezo.
Now we see what an example he set.
Sasa tunamuona. Angalieni kielelezo alichoweka.
He walked out saying, I have nothing that I can do myself.
Alitoka nje akisema, sina chochote ninachoweza kufanya kwa nafsi yangu.
And then one came to him, kind of a little indifferent, looked around over the audience to Jesus standing there looking right at him and said, Thou art an Israelite, in whom there's no guile.
Ndipo mmoja akamjia kidogo hajali, akatazama huku na huku juu ya kusanyiko, huku Yesu amesimama pale akimtazama kote. Akasema, wewe ni Mwisraeli ambaye hamna hila ndani yake. Wakati Filipo alipoenda akamkuta Nathanieli huko nje chini ya mti ule akiomba, alimrudisha akasema, njoo huku, ninataka kukuonyesha yule tuliyempata, Yesu wa Nazareti, mwana wa Yusufu.
When Philip went and found Nathanael out under the tree praying, brought him back, said, Come over here. I want to show you who we found, Jesus of Nazareth, son of Joseph.
Ndipo mtu huyu mwenye kujikakamiza akasema, mbona laweza lolote jema kutoka Nazareti?
And this self-starched man, he said, Why, could there be any good thing come out of Nazareth? Said, Come see.
Kasema, njoo uone. Hiyo ndiyo njia bora zaidi ya kujua.
That's the best way to find out. Go find out.
Nenda upate kujua.
Said, Come and see.
Kasema, njoo uone. Vema, akaja pale, mnajua, mtu mzuri, mtu mzuri mwadilifu, mwaminifu kadri siku zilivyo ndefu, Naye akaenda pale mbele ya Yesu akisimama pale kwenye umati, naye Yesu akitazama huku na huku.
Well, he looked over there, you know, nice man, good, moral man, honest as the days is long. And he walked up there before Jesus, standing out there in the crowd, Jesus looking around. I'd imagine when he heard Jesus this morning pray for some of the sick or something, his heart began to kind of melt down a little.
Ningewazia alipomsikia Yesu ama kumwona akiombea baadhi ya wagonjwa ama chochote kile, moyo wake kwa namna fulani ukaanza kuyeyuka kidogo.
You know, I can hear him almost say over to Philip, say, "Philip, that fellow's a little different from the ordinary preacher that we see.
Mwajua, ninaweza kumsikia karibu akimwambia Filipo neno, aise Filipo, jamaa huyo ni tofauti kidogo na mhubiri wa kawaida tunayemuona.
Oh, my, is he different?
Lo, jamani, yeye ni tofauti.
He said, he's just a little different.
Akasema, yeye ni tofauti kidogo tu, kidogo napenda jinsi anavyozungumza.
I kind of like the way he talks. I hear Nathaniel say, "Well, I thought you'd change your mind when you seen him.
Namsikia Nathanieli akisema, naam, nilifikiri ungebadili nia yako utakapomuona na kuweza kumsikia mara moja.
You got to hear him once. You just passing your opinion back down here and said, couldn't be anything good coming from Nazareth.
Ulikuwa tu ukitoa maoni yako kule chini, ukasema hakuna kitu chochote chema kinachoweza kutoka Nazareti.
About that time, Jesus turning his lovely head, his great soft eyes looking over there, said, "Behold an Israelite in whom there is no guile."
Yapata wakati huo Yesu akigeuza kichwa chake cha kupendeza, macho yake makubwa na laini akitazama kule, alisema, tazama Mwisraeli ambaye hamna hila ndani yake.
That shook him.
Hilo lilimtikisa.
Said, "Me?"
Kasema, mimi?
Said, "How'd you know me, Reverend or Rabbi?"
Kasema, ulinijuaje kasisi au rabii?
He said, "Before Philip called you when you were under the tree, I saw you."
Akasema, kabla Filipo haja kuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona.
There's the example of Christianity.
Huo hapo mfano wa Ukristo.
That's right.
Hiyo ni kweli.
He met a woman at the well, sent the disciples away, went into the city to buy some food, some victuals.
Alikutana na mwanamke kisimani, naye akawatuma wanafunzi. Wakaingia mjini kununua chakula, vyakula, nao wakiisha kuondoka, Yesu akijua ya kuwa yule mwanamke atakuja, kwa sababu alisema hakutenda neno isipokuwa Baba amuonyeshe.
And while they went away, Jesus, knowing that the woman would come, because he said he did nothing except the Father showed him. From Jerusalem, he goes straight on to Jericho, but he went the way of Samaria.
Kutoka Yerusalemu unaenda moja kwa moja mpaka Yeriko, lakini alipitia njia ya Samaria.
Wonder why.
Sijui kwa nini.
He had need to go by Samaria.
Alikuwa na haja kupitia Samaria.
I wonder why.
Sijui kwa nini.
Got out there, sat on the well, and the woman come out to draw the water, and he said, "Bring me a drink."
Akatoka pale akaketi kisimani, ndipo huyo mwanamke akaja kuteka maji, naye akasema, nipe maji ninywe.
She said, "Why, it's not customary for the Jews to ask Samaritans that."
Akasema, mbona si desturi kwa Wayahudi kuwaomba Wasamaria kitu kama hicho?
Said, "But if you knew who you were speaking to, you'd ask me for a drink.
Kasema, lakini kama ungejua ni nani unayesema naye, ungeniomba mimi maji unywe, nami ningekupa maji ambayo hukuja hapa kuyateka.
And I'd give you water that you didn't come here to draw.
Mbona akasema, kisima ni kirefu na kadhalika.
Why, she said, the well is deep and so forth. He said, "Go get your husband."
Akasema, nenda kamuite mumeo.
Right straight to the point.
Moja kwa moja kwenye hoja. Nenda kamuite mumeo.
Go get your husband. That's what your trouble is.
Hivyo ndivyo tatizo lako lilivyo.
She said, I haven't got any husband.
Akasema, sina mume yeyote.
I said, that's right, you got five.
Kasema, hiyo ni kweli, umekuwa na watano. Mbona akasema, naona ya kwamba wewe ni nabii Bwana.
Why, she said, I perceive that you're a prophet, sir. She said, I know a Messiah cometh, he can do these things.
Akasema, ninajua Masihi ajapo anaweza kufanya mambo haya, lakini wewe ni nani?
But who are you? He said, I am he that speaks with you.
Akasema, mimi ninayesema nawe ndiye.
Amen.
Amina.
There's the sign of Christianity.
Hiyo hapo ishara ya Ukristo.
There's the faith that they had.
Hiyo hapo imani waliokuwa nayo.
There's the example.
Huo hapo mfano. Mbona akakimbia mjini?
Why, she ran into the city.
Yesu akaingia, hakufanya miujiza yoyote wala kufanya yoyote ya ishara zake.
Jesus come in, never performed any miracles or done any of his signs. He just talked to the people.
Alizungumza tu na watu.
They said, "We believe you.
Wakasema, tunakuamini, tunakuamini.
We believe you."
Si kwa sababu huyu mwanamke alisema ya kwamba wewe ulijua siri ya maisha yake, lakini kwa sababu tulikusikia ukizungumza tunakuamini.
Not because the woman said he spoke the secret of her life, but because we heard you talk, we believe you. That's the reason we watch what happened a little later on to that city.
Ndiyo sababu sisi, tazama kilichotokea baadaye kidogo kwa jiji hilo.
Jesus went on.
Yesu aliendelea mbele.
Notice, that's the kind of life he lived.
Angalieni, hiyo ndiyo aina ya maisha aliyoishi.
He passed through the pool of Bethesda, by the pool rather, where great multitudes of infirm folk lay, lame, halt, blind, withered.
Alipita kwenye birika la Bethesda, kando ya birika hasa, ambapo umati mkubwa wa wagonjwa ulikuwa umelala, viwete, vilema, vipofu na waliopooza.
Now look, do you believe Jesus had compassion?
Sasa angalieni. Je, mnaamini Yesu alikuwa na huruma?
He was full of love.
Alijawa upendo.
But it's just like the people sometimes in love.
Lakini ni kama vile tu watu wakati mwingine wenye upendo wanasahau ni aina gani ya upendo wanayozungumzia.
They forget what kind of love they're talking about. The filial love and the agape love.
Upendo wa fileo na upendo wa agapao mmoja, zote mbili ni upendo, lakini mmoja ni upendo utokao juu na huo mwingine ni upendo wa hapa duniani.
One both of them is love, but one's love above and the other's love here on earth. As I was talking to a reporter today, I said the love down here, the human love, would make you shoot a man on account of your wife.
Kama vile nilivyokuwa nikizungumza na mwandishi wa habari leo hii, nikasema, upendo hapa chini, upendo wa kibinadamu ungekufanya umpige mtu risasi kwa sababu ya mke wako,
But the love that comes from above would make you pray for his lost soul.
lakini upendo utokao juu ungekufanya uiombee nafsi yake iliyopotea.
Quite different. See?
Tofauti sana, mnaona? Mmojawapo ni upendo hapa chini kwenye kiwango hiki, upendo wa kibinadamu, na huo mwingine ni upendo utokao juu.
One of them is love down here on this level, human love. And the other's the love that comes from above. And compassion that looks out upon the crowd and say, "Oh, won't you heal that poor thing?
Nayo huruma inayotazama umati na kusema, lo, naomba umponye mtu huyu, yeye ni mgonjwa, yeye ana haja sana, huyu ni mtu mwema, tunamfahamu, mponye mtoto huyu mchanga.
He's sick, he's in such a need. This is a good man, we know him. Heal this little baby. Look, that's human compassion.
Angalia, hiyo ni huruma ya kibinadamu.
But real, here it is, real divine compassion is to do the will of him that sent you.
Lakini nini halisi? Hii hapa. Huruma halisi ya kiungu ni kufanya mapenzi yake aliyekutuma kuyafanya. Yesu aliwapita wagonjwa wote na wanaoteseka na viwete, akaenda kule, akamkuta mtu amelala juu ya godoro, kasema, wataka kuwa mzima?
Jesus passed on by all the sick and the afflicted and the crippled. Went over there and found a man laying on the couch. Said, "Wilt thou be made whole?"
Vema, akasema, naweza kutembea.
Well, he said, I can walk when I'm coming down to the pool while somebody's a little better off than I steps in ahead of me.
Ninaposhuka kwenye birika, mbona mtu mwingine mwenye nafuu kuliko mimi hushuka mbele yangu. Yesu akasema, sasa angalia.
Jesus said, now look, Jesus knew that he was laying there and had been sick 38 years.
Yesu alijua ya kuwa alikuwa amekaa pale, alikuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38, alikuwa na ugonjwa huu kwa miaka 38.
Had this disease for 38 years. Why would he heal someone like that?
Kwa nini amponye mtu kama huyo?
He was doing the will of the Father.
Alikuwa akifanya mapenzi ya Baba. Naye akampata akasema, jitwike godoro lako uende zako uingie nyumbani kwako.
And he found him. He said, "Take up thy bed and go into your house." He rolled his bed up and done what Jesus told him
Akakunja godoro lake
Jesus was brought to the trial, and the 19, that's the 5th chapter of St.
Wakamfanyia kesi. Yesu akafanyiwa mashtaka. Na cha 19, hiyo ni mlango wa 5 wa Yohana Mtakatifu na kifungu cha 19, Yesu alipoulizwa, na shangaa wangemuuliza Yesu nini?
John, the 19th verse, Jesus, when he was questioned, I wonder what they would question Jesus about.
Jambo la kwanza, kuponya siku ya Sabato.
First thing, healing on the Sabbath.
Jambo la pili, kwa nini usiwaponye walio huko chini?
Next thing, why don't you heal them down there? Go down there and make all them well if you can do it.
Shuka kule chini ukawaponye wote kama unaweza kufanya hivyo.
Listen to Jesus' remark back.
Sikilizeni tamshi la Yesu akiwajibu.
He said, verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing in himself, but what the Father shows me.
Alisema, amin amin nawaambia, mwana hawezi kufanya neno mwenyewe, ila lile Baba anionyeshalo. Kile ninachomwona Baba akitenda, Baba hunionyesha mimi, kisha ninaenda kukitekeleza.
What I see the Father doing, the Father shows me, then I go do it.
Kwa neno lingine, Yesu hakufanya neno kwa nafsi yake mwenyewe mpaka alipoona ono la yale ambayo Baba alisema yatendwe.
In other words, Jesus done nothing in himself until he saw a vision of what the Father said do, then he went and done it.
Ndipo alipoenda na kufanya jambo hilo.
That's Christianity, doing the will of God.
Huo ndio Ukristo, kufanya mapenzi ya Mungu. Hayo yalikuwa ndiyo maisha yake.
That was his life.
Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya.
That's what Jesus did.
Sasa yeye alisema nini alipoondoka?
Now, what did he say when he went away? We're contending for the faith that was once delivered.
Tunaishindania imani ambayo ilikabidhiwa mara moja tu.
It had to come from somewhere if it was delivered to the saints.
Ilibidi itoke mahali fulani kama ilikabidhiwa watakatifu.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
The faith that was once delivered unto the saints.
Ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Who delivered it?
Ni nani aliyeikabidhi?
He said, a little while, and the world will see me no more.
Yeye alisema, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena.
Yet you shall see me, for I will be with you, even in you, to the end of the world.
Hata hivyo ninyi mtaniona mimi, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
And the things that I do shall you also, even more than this, for I go to my Father.
Na mambo nifanyayo ninyi nanyi mtayafanya, hata zaidi ya haya, kwa kuwa naenda kwa Baba yangu.
You get it?
Mnalipata? Ilikuwa ni nini?
What was it? The faith that he represented, he delivered to the church to take it to the ends of the world.
Imani aliyoiwakilisha aliikabidhi kanisa lipate kuipeleka hata miisho ya ulimwengu.
Amen.
Amina.
Oh, I hope you just really get down under your skin.
Lo, natumai kweli utashuka uingie chini ya ngozi yako, uangalie ubavu wako wa tano upande wa kushoto.
Look to the fifth rib on the left side. Notice, that was the faith that Jude was talking about.
Angalia, hiyo ilikuwa ndiyo imani ambayo Yuda alikuwa akiizungumzia.
That kind of a faith, the things that Jesus did, the faith that he had in God, he delivered that same thing to the saints.
Imani ya namna hiyo, mambo ambayo Yesu alifanya, ile imani aliyokuwa nayo kwa Mungu,
For he said, the same things that I do, you do also.
alikabidhi jambo lilo hilo kwa watakatifu, kwa kuwa alisema, mambo yale yale nifanyayo ninyi nanyi mwayafanya.
Hallelujah. I hope it's all right.
Haleluya! Natumaini ni sawa.
Notice, the things that I do shall you also.
Angalieni, mambo nifanyayo ninyi nanyi mtayafanya.
I deliver this to you.
Nawasilisha hili kwenu, lakini kabla hamjalipata, nendeni huko kwenye mji wa Yerusalemu mkangoje kidogo.
But before you can have it, go up there to the city of Jerusalem and wait a little while. I'm going to send the promise of the Father upon you.
Nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Nitarudi kuwaona hivi karibuni sana.
I'll be back to see you pretty soon. I'm going up to Calvary.
Ninapanda kwenda Kalvari.
They're going to crucify me, turn me into the hands of the Gentiles.
Watanisulubisha mimi, wataniweka mikononi mwa mataifa. Watu waovu watanisulubisha, lakini nitafufuka siku ya tatu.
Wicked man will crucify me, but I'll raise on the third day. Then I'm coming back again.
Kisha nitarudi tena. Basi ngojeni katika mji wa Yerusalemu.
So tarry ye in the city of Jerusalem, Luke 24:49.
Luka 24:49.
Tarry ye or wait up in the city of Jerusalem before you go all the world with this gospel.
Ngojeni au subirini kwenye mji wa Yerusalemu kabla ya kwenda ulimwenguni kote na injili hii.
I want you to go up to the city of Jerusalem and wait there until I come.
Ninataka muende kwenye mji wa Yerusalemu na mngoje huko hadi nitakapokuja. Kama yeye ndiye atakayekuwa ndani yako, yeye ndiye aliyekuja katika umbo la Roho.
If he's the one going to be in you, it was him that come in spirit form.
Pandeni juu mkangoje, kwa maana nitaipeleka ile ahadi Baba aliyowaahidi, nitaituma juu yenu.
Go up and wait, for I'm going to send the promise the Father promised you. I'm going to send it up on you.
Ndipo nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu kote kote hata mwisho wa ulimwengu.
Then I'll be with you, even in you, all the way to the end of the world. And I'll be in you doing the same things that I did while I was here in this body.
Nami nitakuwa ndani yenu nikifanya mambo yale yale niliyofanya nilipokuwa hapa katika mwili huu.
I'll be back in my mystical body doing the same thing.
Nitarudi katika mwili wangu wa kisiri nikifanya jambo lile lile.
See it?
Mnaliona?
Oh, the only thing his death was at Calvary was to save the sinner and produce to the church the power or the authority and the faith to do the same things that he did.
Kwa maana kitu pekee kifo chake kilikuwa pale Kalvari kilikuwa ni kumwokoa mwenye dhambi na kuliletea kanisa uwezo au mamlaka na imani ya kufanya mambo yale yale aliyofanya, ama kuufungua moyo, kufanya njia ambayo mwenyewe angeweza kukaa ndani yake.
Or to open up a heart, make a channel that himself could dwell in. Hope you see it.
Natumaini mnaliona.
Watch. We'll see if it did.
Angalieni, tutaona ikiwa ilifanywa.
All right. When he went away and the Holy Ghost come on the day of Pentecost, what?
Vema, wakati alipoondoka kisha Roho Mtakatifu akaja kwenye siku ya Pentekoste, angalieni, mara maskini mtu aitwaye Filipo akiwa amejazwa sana na Kristo,
A little bitty little fellow named Philip, all filled with Christ, went down to Samaria where Jesus had not done any miracles, but told a woman in a divine revelation what was wrong with her, so forth.
alishuka mpaka Samaria ambako Yesu hakufanya miujiza yoyote, bali alimwambia yule mwanamke katika ufunuo wa kiungu shida yake na kadhalika.
Went down there and preached and performed miracles and cast out devils, and they had great joy in the city.
Akashuka kule na kuhubiri na kufanya miujiza na kutoa pepo, nao walikuwa na furaha kuu mjini. Hiyo ilikuwa ndiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
That was the faith that was once delivered to the saints. Peter, after being filled with the Holy Spirit, was out on a journey one day and went up to the top of the house to wait for dinner.
Petro, baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, alikuwa safarini siku moja, naye akapanda juu ya nyumba kungojea chakula cha jioni. Pengine hakula kifungua kinywa chochote, maana alikuwa na njaa.
He probably didn't have any breakfast because he was hungry.
Basi walipokuwa wakijiandaa hapa kando ya bahari na nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, Simoni Petro alipanda juu darini, ambayo ilikuwa ni desturi katika nchi za mashariki, kulala juu darini, kula juu darini na kila kitu.
And while they were making ready down here by the seaside, and Simon's house, the tanner, Simon Peter went up on the housetop, which is customary in the Orient, to sleep up on the housetop, to eat up on the housetop, and everything. Peter went up and sat down and was resting a little while. And while he was resting, he was a representative of the faith.
Petro akapanda juu na kuketi, naye alikuwa anapumzika kidogo. Basi alipokuwa akipumzika, alikuwa mwakilishi wa ile imani.
We have to hurry now.
Inabidi tuharakishe sasa, tayari ni saa 3.
It's already 9. And a Closing, listen.
Kwa kumalizia, sikilizeni.
He had to represent the faith, for Jesus had told him that he would represent it.
Ilimbidi kuwakilisha imani, kwa maana Yesu alikuwa amemwambia kwamba angeiwakilisha.
So then when he fell into a trance, wonder what kind of condition he got into.
Hivyo basi, wakati alipoingia katika mpagao, na shangaa alijipata katika hali gani?
The Bible said he was in a trance.
Biblia ilisema aliingia kwenye njozi.
Today they'd say, there's a spiritualist.
Leo angesema huyo hapo mwanamizimu.
He fell into a trance, and in the trance he saw vision. What was the vision telling him?
Aliingia katika njozi, na katika hiyo njozi akaona ono. Hilo ono lilikuwa likimwambia nini?
Exactly the will of God. The same thing that happened to Jesus of Nazareth.
Mapenzi ya Mungu hasa, jambo lile lile lililompata Yesu wa Nazareti.
He said, now look, Peter, I want you to go up.
Akasema, sasa angalia Petro, nataka upande juu. Kuna baadhi ya watu wanaokuja wanakungoja sasa, nami nimekuonyesha ono hili la shuka hili lililojaa vitu najisi.
There's some men coming waiting for you now, and I've showed you this vision of this sheet full of unclean things.
Ndipo Petro akasimama akasema, lo, hapana, sitawahi kula chochote kibaya.
Peter raised up and said, oh, I never eat anything wrong, said I never unclean things went into my body.
Kasema, mimi hakuna kitu kimoja najisi kilichoingia mwilini mwangu.
Said I not eat.
Kasema, sitakula.
He said, don't you call common and unclean what I've made clean.
Akasema, usiviite vichafu na najisi vile vitu nilivyovitakasa. Akasema, sasa Petro, huelewi ono hilo, lakini wako watu wawili wanaokungojea.
So now, Peter, you don't understand the vision, but there's two men waiting for you. Get up and go on with them and talk nothing.
Inuka ufuatane nao, usiwe na tashwishi. Lo, jamani, hiyo hapo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Oh, my, there's the faith that was once delivered to the saints. That's the way they acted with it.
Hivyo ndivyo walivyotenda nayo. Kwa hiyo Petro akainuka, labda hata hakula chakula chake cha jioni, naye huyo akaenda.
So Peter got up, perhaps never even eat his dinner, and away he went up, and Cornelius had seen a vision.
Naye Kornelio alikuwa ameona ono, na alikuwa amewaita watu wake wote wateule, akawaingiza ndani, akawaketisha, labda akachukua benchi ya kufulia na kila kitu, akatoa viti na kuwaweka watu wote karibu.
And he called all these people he elect, brought them in, set them, probably took the wash bench and everything, pulled out the chairs and set all the people around. And Peter came in and began to testify and tell them how the Holy Spirit fell on them on the day of Pentecost.
Ndipo Petro akaingia na kuanza kushuhudia na kuwaambia jinsi Roho Mtakatifu alivyowashukia kwenye siku ya Pentekoste.
And while Peter yet spake these words, the Holy Ghost fell on the Gentiles.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia watu wa mataifa. Hiyo ndiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
That's the faith that was once delivered to the saints.
Ndipo wote wakaanza kunena kwa lugha na kumwinua Mungu na kumtukuza Mungu, wakiwa na mkutano wa namna ile ile waliokuwa nao kwenye siku ya Pentekoste.
And they all began to speak with tongues and magnify God and glorify God, having the same kind of a meeting like they did on the day of Pentecost.
Petro akasema, je, tunaweza kuzuia maji kwa kuwa hawa wamempokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi hapo mwanzo?
Peter said, can we forbid water seeing these who receive the Holy Ghost like we did at the beginning? So he commanded them to be baptized in the name of the Lord.
Kwa hiyo akaamuru wabatizwe katika jina la Bwana.
And he tarried with them several days.
Akakaa nao siku kadhaa. Kwenye wakati huu kulikuwa na mtu asiyejali sana, Paulo, mwenye shahada ya kwanza na DD na PhD, ambaye alijua yote kuhusu theolojia.
Along this time there's a very indifferent man, Paul, with a bachelor's degree and a DD and a PhD, that knowed all about theology. He said, I'll take that bunch of people and crazy people.
Akasema, nitachukua kundi hilo la watu na watu wenda wazimu, ndivyo alivyosema, uzushi.
That's what he said, heresy.
Ni nini mtu mwenye uzushi?
What is a person heresy?
Mzushi, mpumbavu, mwenda wazimu.
A heretic. Goofy, crazy.
Kasema, nitawakamata kila mmoja wao, hata hawajui wanalozungumzia.
And I'll arrest every one of them. They don't even know what they're talking about. Paul was down here in the natural realm with his PhD.
Paulo alikuwa hapa chini katika milki ya kawaida na PhD yake.
He didn't know.
Mnaona, hakujua.
He had an intellectual faith, but he didn't have a divine faith.
Alikuwa na imani ya kiakili, bali hakuwa na imani ya kiungu. Kuna tofauti kubwa kwangu kuwa na imani ya kiakili kuliko imani ya kiungu.
There's quite a difference in having an intellectual faith than a divine faith.
Hapo ndipo ninyi marafiki zangu wa Baptisti mliposhindwa kuendelea.
There's where you, my Baptist friends, fail to go on. You get the intellectual faith by that, but it must be a divine revelation of Jesus Christ to you that takes sin out of the heart.
Unapata imani ya kiakili kwa hilo, bali haina budi kuwa ni ufunuo wa kiungu wa Yesu Kristo kwako unaoondoa dhambi moyoni.
Intellectual faith is not enough. That's all right, but it only brings you to the Holy Spirit.
Imani ya kiakili haitoshi. Hiyo ni sawa, lakini inakuleta tu kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is a personal experience of the birth, the new birth, regeneration, making a new creature in Christ.
Roho Mtakatifu ni ujuzi wa kibinafsi wa kuzaliwa, kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili, kufanyika kiumbe kipya katika Kristo.
Notice, Paul jumped on his steed and down to Damascus with some letters from the high priest, and I'll arrest every one of them heretics.
Angalieni, Paulo aliruka juu ya farasi wake akashuka hadi Dameski akiwa na barua kadhaa kutoka kwa kuhani mkuu, kasema, nitawakamata kila mmoja wa hao wazushi, nitawarudisha.
I'll bring them back. Look how the gospel got spread.
Angalia jinsi Injili ilivyoenezwa.
It didn't sit still like it is today.
Haikukaa kimya kama ilivyo siku hizi.
Brother, when they seen the work of God being performed by those apostles, away they went.
Ndugu, walipoziona kazi za Mungu zikifanywa na mitume hao, hao wakaenda zao.
They were really on fire. They were doing something.
Walikuwa na moto kweli kweli, walikuwa wakifanya jambo fulani.
Probably the first revival produced a great thing.
Pengine uamsho wa Filipo ulizalisha jambo kubwa.
And way over there, Paul on his road to Damascus, from Samaria over to Damascus, God had done called a man and filled him with the Holy Ghost and given him the gift of discernment.
Na huko mbali Paulo akienda zake Dameski kutoka Samaria kwenda Dameski, Mungu alikuwa tayari amemwita mtu fulani na kumjaza na Roho Mtakatifu na kumpa karama ya utambuzi, nalo jina lake aliitwa Anania.
And his name was Ananias.
Kwa hiyo Paulo akishuka kwenda zake, hiyo ndiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
So Paul on his road down, that's the faith that was once delivered to the saints.
Paulo akishuka kwenda zake, akienda shoti kwa maskini farasi wake mkubwa, vitisho vitupu tu, akitamka mambo makubwa mno.
Paul on his road down, trotting along on his big old steed, and said, broke, holding out great big old things.
Ah, ngoja nifike huko chini, vitisho vikubwa, watanijuta.
Oh, I get out of big threats. I'll take care of them. I'll stop all that there noise and them visions and all that prophesying.
Nitakomesha kelele hizo zote huko na hayo maono na huko huko kutabiri kote.
I'll put an end to it.
Nitakukomesha.
And about that time, the pillar of fire that led the children of Israel never appeared before him, but smacked him right in the face and knocked him off his horse.
Basi mnamo wakati huo ile nguzo ya moto iliyowaongoza wana wa Israeli kamwe haikutokea mbele yake, bali ilimpiga moja kwa moja usoni na kumwangusha kutoka kwa farasi wake.
Amen.
Amina. Akaanza kugaagaa pande zote, akatazama juu, naye alikuwa amezungukwa na mwanga mkuu, nguzo ile ile ya moto, nuru iliyong'aa kwa nguvu kuliko jua katika nini yake, katikati ya joto lake.
Began to wander around and looked up and so bright around him, the same pillar of fire. A light that shone out in the sun in its middle of its heat.
Paulo akakitikisa kichwa chake.
Paul shook his head. He said, Saul, Saul, why persecutest thou me?
Akasema, Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
He said, Lord, who is it I persecuted?
Kasema, Bwana, ni nani ninayemtesa?
What a difference.
Ni Mungu anayo njia ya kufanya mambo, mnajua. Kwa hiyo akasema sasa, simama, simama kwa miguu yako ushuke kwenye barabara iitwayo Nyoofu.
So he said, now, rise, set up on your feet, and go down to the street called Straight. That's a good place to take a new convert.
Hapo ni mahali pazuri pa kumpeleka mwongofu mpya.
And said, go down to Damascus and street called Straight.
Kisha akasema, shuka uende Dameski, barabara iitwayo Nyoofu.
Now I can imagine Paul going into somewhere there and said, lady, oh, my head so hurts and my eyes, I can hardly see a little flash, and I'm in such an awful fix.
Sasa ninaweza kumwazia Paulo akiingia mahali fulani pale na kusema, mama, lo, kichwa changu kinauma, macho yangu ninaona kwa shida, kimulimuli kidogo, nami niko katika hali mbaya sana.
Got a little room and rented over there in the hotel and got in there.
Akapata chumba kidogo na kukikodisha pale hotelini, kisha akaingia mle.
And all the day he prayed, saying, Lord Jesus, I'll just tear up these old letters that Ananias gave me.
Basi siku nzima akaomba akisema, Bwana Yesu, nitazirarua maskini barua hizi zote ambazo Anania alinipa.
I don't want to know no more about them.
Sitaki kujua zaidi juu yazo, nataka kukujua wewe zaidi Bwana.
I want to know more about you, Lord. And there was an old preacher down there who saw visions by the name of Ananias.
Basi kulikuwa kuna maskini mhubiri mmoja kule chini ambaye aliona maono, jina lake Anania.
See? The faith that once delivered to the saints, how did he get it?
Mnaona ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, aliipataje?
See? The gospel had been preached.
Unaona, Injili ilikuwa imehubiriwa.
And Ananias saw a vision, and he saw a man named Saul laying in a house, rolling and tossing and crying and going on.
Naye Anania akaona ono, akamwona mtu mmoja jina lake Sauli amelala ndani ya nyumba moja akigaagaa na kugeukageuka na kulia na kupiga makelele.
The Lord said, Ananias, go down there in the street called Straight.
Bwana akasema, Anania, shuka kule kwenye barabara iitwayo Nyoofu,
Lay your hands up on him that he get his sight back again and be healed and receive the Holy Ghost.
ukaweke mikono yako juu yake apate kuona tena na kuponywa na kumpokea Roho Mtakatifu. Ni kitu gani?
What is it?
Mungu alimtokea Anania katika ono.
God appeared in a vision to Ananias.
Imani aliyoileta Yesu, matokeo yanayoambatana nayo yaliletwa kanisani.
The faith that Jesus brought, the results that come with it was produced on the church.
Kasema, shuka uende huko sasa, weka mikono yako juu yake, atampokea Roho Mtakatifu na kupata kuona.
Said, go down now, lay your hands on him, and he'll receive the Holy Ghost and receive his sight.
Mungu angali anawafunulia watu.
God still reveals to people, go lay your hands on this one, tell this one, speak to this one, go over here to that one.
Nenda weka mikono yako juu ya huyu, mwambie huyu, sema na huyu, nenda huku kwa yule.
You see it every night.
Unaliona kila usiku.
Amen.
Amina. Kasema, shuka ukaweke mikono yako juu yake.
Said, go down and lay your hands on him. He said, Lord, I've heard about this fella.
Akasema, Bwana, nimesikia kuhusu jamaa huyu. Kasema, anawakokota, anatisha, na tunasikia ana barua kutoka kwa kuhani mkuu.
Said he draws out peddlers and here he's got letters from the high priest. God said, they all be praying.
Mungu akasema, tazama, anaomba.
When he come out of the vision, I see him wiping his eyes and getting himself back normal again, reaching got his Bible, as it was in his script, put it under his arm, and here he goes down the street.
Wakati alipotoka kwenye ono, ninaweza kumwona akijipangusa macho na kujirudisha katika hali ya kawaida tena. Akanyosha mkono akaitoa Biblia yake, tuseme maandiko yake, akayaweka chini ya mkono wake, naye huyu hapa anashuka barabarani akiangalia barabara inayoitwa Nyoofu.
Looking down the street called Straight, said, now let's see, I seen in that vision a house that looked a certain way.
Kasema, sasa hebu tuone, niliona katika ono hilo nyumba iliyoonekana namna fulani.
Where is he? Goes on past the city part, down past the courthouse, on down past the synagogue, walking on.
Yuko wapi? Anapita kwenye bustani ya mji, chini kupita mahakama, akishuka kupita sinagogi, akitembea. Na huku alisema, lo, ndivyo hivyo, mahali pale ndipo nilipoona katika ono.
And over here he said, oh, that's it. That's the place I saw in the vision. Goes up there and knocks at the door, opens up and goes in.
Anapanda kule na kubisha mlangoni, anafungua na kuingia ndani.
Here little old Saul in there rolling and tossing.
Huyu hapa maskini Sauli amelala mle ndani akigaagaa na kwenda huku na huku akiomba.
He walked up to him and said, Brother Saul.
Akamwendea na kusema, ndugu Sauli.
Amen. Brother Saul, you saw a vision coming down, didn't you?
Amina. Ndugu Sauli, uliona ono ukishuka huku, sivyo?
The Lord Jesus appeared to you up there.
Bwana Yesu alikutokea kule juu.
I hear Saul say, how do you know it?
Nasikia Sauli akisema, unajuaje? Mbona yeye alinitokea hapa chini na akaniambia yote kuhusu hilo.
Why, he appeared to me down here and told me all about it.
Hiyo ndiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
That's the faith that was once delivered to the saints. He said he met me down there and told me to come up here and lay hands on you that you could be healed.
Akasema, alikutana nami kule chini na kuniambia nije huku na kukuwekea mikono upate kuponywa, na pia ili upate kupokea Roho Mtakatifu, kwa kuwa amekuchagua wewe.
And also that you might receive the Holy Ghost, for he chose you.
Lo, jamani!
Oh, my, there you are.
Haya basi, akaweka mikono yake juu yake na kuomba huku yeye Mungu alivyomwagiza kufanya.
And he laid his hands up on him and prayed as God asked him to. And Paul's eyes was healed.
Ndipo macho ya Paulo yakaponywa, naye akampeleka moja kwa moja mtoni na kumbatiza, akiliitia jina la Bwana, akiosha dhambi zake.
And he took him right down to the river and baptized him, calling on the name of the Lord, washing away his sins. And Paul was called to the gospel.
Basi Paulo akaitwa kwa Injili. Hiyo ndiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
That's the faith that once delivered to the saints.
Paulo akiwa amesimama pale usiku mmoja akiwa mfungwa akienda kwenye manchani za Rumi ya kale.
Paul standing up there one night, being a prisoner, going to the galleys of old Rome, I stood the place where they chopped his head off and kicked him out of the window into the ditch.
Nilisimama mahali ambapo walikikata kichwa chake na kumtupia dirishani hadi kwenye handaki.
Burn your heart up! There, Paul, in prison, going out, was put on an old ship, going overladen down with wheat.
Linauchoma moyo wako. Hapo Paulo gerezani akitoka, alipandishwa kwenye maskini merikebu ya kale iliyolemewa na shehena ya ngano.
And on his way out there, he told the people, said, I feel that we shouldn't loose from here, from Crete, and go out there, because I'm afraid you're going to cause some trouble.
Naye akienda zake huko aliwaambia watu, kasema, ninahisi ya kwamba hatupaswi kuondoka hapa kutoka Krete na kwenda kule. Akasema, ninahofia mtasababisha shida fulani.
Yeah, who is this prisoner anyhow?
Naam, kwani mfungwa huyu ni nani hata hivyo?
Get him on the board.
Mpige teke merikebuni.
And 14 days and nights in the great hurricane, all hopes of ever being saved was gone.
Basi siku 14 mchana na usiku katika kile kimbunga kikuu, matumaini yote ya kuokolewa yakatoweka.
They tossed back and forth from the copper needle broke.
Walitupwa huku na huko, kisha sindano ya dira ikakatika.
Everything, the mast fell, and what a condition the old sails was ripped into shreds, and everyone's man was screaming and crying, all hopes that ever be saved was gone.
Kila kitu, mlingoti ulianguka, na ni hali ya jinsi gani! Matanga ya kale yalitatuka yakawa nyuzi, na kila mtu alikuwa akipiga mayowe na kulia. Basi matumaini yote kwamba wangeweza kuokolewa yakatoweka.
Here was Paul with his chains on his hands and on his feet.
Huyu hapa Paulo na minyororo yake mikononi na miguuni mwake.
One night he went down into the galley, perhaps up in the bulkhead, crawled back in a little place and closed the door, secret closet, and began to pray.
Usiku mmoja alishuka kwenye manchani, labda kwenye kiambaza cha kukingama, akatambaa nyuma mahali padogo na kufunga mlango, chumba cha siri, akaanza kuomba labda usiku kucha.
Perhaps all night long. The next morning, here's some chains rattling come up the steps.
Kesho yake asubuhi wakasikia minyororo ikichacharisha ikipanda ngazi.
Here comes Paul. Standing out there and said, he's there.
Huyu hapa Paulo anakuja.
Akiwa amesimama pale nje akiitikisa mikono yake yenye sugu kutokana na minyororo kwa sababu ya kuhubiri Injili, akiishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, akiwa na hiyo minyororo mikononi mwake. Angalieni, kama aliihubiri na kuishindania, Mungu atamzawadia hiyo. Huyo hapo na mikono yake namna hiyo, kasema, hebu kidogo, hebu kidogo, iweni na moyo wa ushujaa kila mmoja wenu. Huku maskini ile meli ya kale ikirukaruka huku na huku. Iweni na moyo wa ushujaa, kwa maana malaika wa Mungu ambaye mimi ni mtumishi wake alisimama karibu nami jana usiku. Huenda ilikuwa ni ile nguzo ya moto, sijui ilikuwa ni nini. Huenda ikawa ni ile ile iliyomjia Petro na kumtoa gerezani, sijui mimi. Lakini kasema, malaika wa Mungu ambaye mimi ni mtumishi wake alisimama karibu nami jana usiku akisema, usiogope Paulo. Kasema, vinginevyo mabwana, niliona ono jana usiku. Malaika wa Bwana alinijia akaniambia nisiogope, kwa maana sina budi kuletwa mbele ya Kaisari. Hata hivyo, maskini meli hii ya kale itaharibika kwenye kisiwa fulani, na kwamba sina budi kusimama mbele ya Kaisari, na Mungu amempa kila mmoja wenu mnaosafiri pamoja nami, nimepewa ninyi.
Wherefore, brethren, he said, be of a good cheer, for I believe
Kwa hiyo ndugu, akasema, changamkeni, maana ninamwamini Mungu. Itakuwa tu kama nilivyoonyeshwa. Ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu ilikuwa ni nini? Roho wa Kristo ndani ya mtume. Je, hiyo ni kweli?
Quickly, got to close.
Upesi inanibidi kufunga. Roho wa Kristo ndani ya hao mitume. Mara nyingi tumekiita hicho kitabu Matendo ya Mitume. Hilo lilikuwa ni kosa. Ni matendo ya Kristo katika mitume, maana wao walikuwa wanadamu, lakini walikuwa na imani ile ile.
Now, the Spirit of
Sasa Roho wa Kristo katika mitume ndiye aliyekuwa akifanya hayo. Miaka 33 baadaye Yuda alisema, daima ishindanieni ile imani. Niliandika, nilifanya bidii kuwaandikia ili niwasihi, kuwachochea kwa maneno mengine, kwamba muishindanie kwa bidii, kwa bidii, muendelee kushikilia imani ile ile waliokabidhiwa watakatifu.
to stir you up, in other words,
Je, kanisa lako linaamini hilo? Ikiwa linaamini, linaishindania imani ile waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ishindanie ile imani kwa bidii.
Now, does your church believe that
Sasa je, kanisa lako linaamini ya kwamba Yesu Kristo katika umbo la Roho Mtakatifu yuko hapa leo? Kama tunaamini Roho Mtakatifu yuko hapa, basi Biblia ilisema Yesu Kristo alikuwa yeye yule jana, leo na hata milele.
Then the same Holy Spirit was up on the
Basi Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa juu ya mitume hana budi kuwa Roho Mtakatifu yeye yule aliye hapa leo. Je, hiyo ni kweli? Vipi kama ningewaambia usiku wa leo ya kwamba roho ya John Dillinger ilikuwa ndani yangu? Mbona ingekuwa hatari kuwa hapa. Utatarajia niwe na bunduki mbili kubwa kiunoni mwangu kwa sababu roho ya John Dillinger mhalifu ilikuwa ndani yangu. Vipi kama ningekuambia roho ya msanii fulani mkubwa maarufu ilikuwa ndani yangu? Unatarajia nichovye burashi kwenye rangi na kuchora picha hapa ya machweo ya jua au mawimbi yakifingirika kule ambayo yangekuvutia na kukustaajabisha sana.
What if I told you the spirit
Vipi kama ningekuambia roho ya George Beverly Shea? Vipi kama ningekuambia roho ya Einar Ekberg ilikuwa ndani yangu?
You'd expect me to sing with a
Ungetarajia niimbe kwa sauti tamu ambayo watu hao wanaimba nayo, kwa sababu roho yao iko ndani yangu.
And if I say that the Spirit of Christ is in me, it's
Na kama ningesema ya kwamba roho wa Kristo yuko ndani yangu, hana budi kuzalisha uhai wa Yesu Kristo hasa.
And if Christ is here, the hope of glory
Na kama Kristo yuko hapa, tumaini la utukufu ndani yetu sasa, yeye atazalisha maisha yale yale hasa aliyozalisha wakati ule.
Chicago, my beloved friends,
Chicago, marafiki zangu wapendwa, mlionunuliwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu, ndivyo mlivyo.
To you who love me and come to listen to
Kwenu ninyi mnaonipenda na mliokuja kunisikiliza, ninawapenda kwa upendo usio na mwisho. Basi kumbukeni, siku zote ishindanieni imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, tulioletewa na Yesu Kristo, iliyorithishwa kutoka kwa mitume hadi kwa akina Mtakatifu Francis na kadhalika, kuendelea mbele zaidi na zaidi. Ni Bwana Yesu yeye yule jana, leo na hata milele. Nami niko hapa usiku wa leo kuishindania imani hiyo waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
And God help me to
Basi Mungu anisaidie daima hata siku ya kufa kwangu kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hebu uipokee, ndilo ombi langu katika jina la Kristo.
Father, these few broken words
Baba, maneno haya machache yaliyovunjika vunjika ambayo yamesemwa sasa dakika 45 hivi Nikachelewa sana zaidi ya nilivyokusudia
Longer than I intended to, because of the press and feeling of the message, the Word, to get to the people.
kwa sababu ya msukumo na hisia ya ujumbe, neno, kuwafikishia watu.
If they can only receive the Word, then they'll have you in their heart.
Kama wangeweza tu kulipokea neno, basi watakuwa nawe moyoni mwao.
And when I'm miles away, they'll still have the faith that was once delivered to the
Ndipo nitakapokuwa umbali wa maili nyingi, wangali watakuwa na imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Father, the best of my knowledge, I have told the truth and does all that I know how to say.
Baba, nijuavyo mimi nimesema kweli na nini, yote nijuayo jinsi ya kuyasema kwamba huo ni ukweli, ni imani.
That that is the truth. It's the faith. And now, Lord Jesus, you who so wonderfully said these words, I'll be with you, even in you to the end of the world.
Na sasa Bwana Yesu, wewe uliyesema maneno haya vizuri sana, nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hata mwisho wa ulimwengu.
Won't you come tonight and manifest your resurrection in the power of deity, the power of vision, the power of healing, the power of forgiveness of sin?
Hivi hutakuja usiku wa leo na kudhihirisha ufufuo wako katika nguvu za uungu, nguvu za ono, nguvu za uponyaji, nguvu za msamaha wa dhambi, ujidhihirishe mwenyewe kwa hili?
Manifest yourself to this we waiting children, hungry hearted.
Sisi watoto tunaongojea, wenye mioyo yenye njaa, tunataka kuona madhihirisho ya imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
We want to see the manifestation of the faith that was once delivered to the saints. No matter how many times you come, Lord, I still love it.
Haidhuru unakuja mara ngapi Bwana, bado ninaipenda.
I want to see it again today, because I love you.
Nataka kuiona tena na tena, kwa maana nakupenda wewe.
I want to be with you forever.
Nataka kuwa pamoja nawe milele. Na Baba, ninaomba usiku wa leo ya kwamba utaichukua ibada hii mikononi mwako sasa, kisha uje na kufanya jambo fulani kama lile ulilofanya huko nyuma, kama ulivyowafanyia wale huko Emau siku ile, ukiumega mkate.
And Father, I pray tonight that you'll take this service into thy hands now and come and do something like you did that there. Like you did to those at Emmaus that day, breaking the bread. You've done it different from anybody else.
Ulifanya tofauti na mtu mwingine yeyote, ndipo macho yao yakafumbuliwa, wakakutambua wewe, ya kwamba wewe ulikuwa pale, wakatambua wewe ulikuwa nani.
And their eyes were opened and they realized that you were there. They recognized who you were. Won't you come tonight and do the same thing?
Si uje usiku wa leo na kufanya jambo lile lile?
Maybe not the same thing, but do something in a manner that we'll know that it's the same Jesus that introduced to the world the faith that the saints had.
Labda si jambo lile lile, lakini ufanye jambo fulani hivi kwamba hata tutajua kwamba ni Yesu yeye yule aliyetambulishwa kwa ulimwengu ile imani waliokuwa nayo watakatifu, na ingali inaendelea hata wa leo.
Is still carrying on today. May the unbeliever, the skeptic, be saved tonight. May the sick be healed and the saints rejoice.
Jalia asiyeamini mwenye shaka aokolewe usiku wa leo.
For we ask it in Jesus' name, thy Son, who promised us these things.
Wagonjwa na waponywe na watakatifu wafurahi.
Amen.
Kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu mwanao, ambaye alituahidi mambo haya. Amina. Nimewapa watu hapa ukumbini, huku wakifungua urekodishaji wao.
I've given the people in the pit here with switching their recordings, bless their hearts.
Ibariki mioyo yao, wanazipata hizo, maana wapendwa wengi wanataka kujua wakati mwingine yale walioambiwa.
They get those so the loved ones, they want to find out sometime what was said today. Watch it.
Itazame.
Now, before I go in to pray for the sick, now I will say this, my dear brother, sister.
Sasa kabla sijaingia kuwaombea wagonjwa, sasa nitasema hivi, ndugu yangu mpendwa, dada, huenda ikawa usiku huu kwamba hakuna hata jambo moja litakalosemwa.
It may be this night that not one thing will be told. I can't say.
Siwezi kusema, sina udhibiti wake.
I have no control of it. God controls that.
Mungu anadhibiti hilo.
See?
Unaona?
Now, I want you to do this. Now, as believers, if you're skeptic, don't sit near it if it starts, because you only find yourself in trouble.
Sasa nataka mfanye hivi. Sasa kama waaminio, ikiwa una shaka usikae karibu yakianza, kwa sababu utajikuta tu kwenye shida.
But remember, you might have the disease, sure enough.
Lakini kumbuka, unaweza kupata ugonjwa hakika. Kwa hivyo kumbuka, nguvu za pepo zitakuwa zimefunguliwa ikiwa Roho Mtakatifu akija kuwatoa.
So remember, demon powers will be barred if the Holy Spirit comes to make them go.
Mnaamini yeye alituteua kufanya hivyo?
You believe He ordained it to do so? He said, the last thing that He said before He left the earth, the last address to the church, go into all the world and preach this gospel to every creature.
Alisema haya maneno, jambo la mwisho alilosema kabla hajaondoka duniani, hotuba ya mwisho kwa kanisa, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili hii kwa kila kiumbe.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
It could not just be for the disciples.
Isingeweza kuwa ni kwa wanafunzi pekee, kwani yeye alisema ulimwenguni kote na kwa kila kiumbe, na ishara hizi zitafuatana nao katika ulimwengu wote kwa kila kiumbe waaminio.
For he said, all the world and to every creature. And these signs shall follow in all the world to every creature that believeth.
Kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wakishika nyoka, wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya.
In my name they'll cast out devils, speak with new tongues, take up serpents, if they drink a deadly thing, it wouldn't harm them. If they lay their hands on the sick, they shall recover. And he was received up into glory.
Naye akapokelewa juu utukufuni.
It's the last time his voice was heard audible on the earth since that time till he burst the heavens again to return.
Ndiyo mara ya mwisho sauti yake imesikika dhahiri duniani tangu wakati huo mpaka atakapozipasua mbingu tena apate kurudi.
He said, when I return, will I find faith?
Alisema, nitakaporudi, je, nitaikuta imani? Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
These signs shall follow them that believe. Faith.
Imani.
Come with the letters, brother.
Njoo pamoja na barua ndugu.
Let us pray now for the letter.
Hebu tuombe sasa kwa ajili ya barua.
All right. Come here, lady. Now, I want to ask you, here stands the woman
Vema, njoo hapa mama. Sasa nataka kukuuliza. Huyu hapa mwanamke amesimama.
standing here again tonight. I believe it was a few nights ago, the same thing.
Nikiwa nimesimama hapa tena usiku wa leo, naamini ilikuwa siku chache zilizopita usiku, jambo lile lile.
The lady is a colored woman. And she, from her beginning, her state, she an Ethiopian, and I'm an Anglo-Saxon, or the white race.
Huyu mama ni mwanamke mweusi, naye tangu mwanzo wake, hali yake, yeye Mwethiopia na mimi ni Mwanglo-Saxon ama jamii ya watu weupe. Jambo lile lile lilitukia kule Samaria wakati Yesu alipokutana na yule mwanamke Msamaria, naye akasema, si kawaida kwako kuwa na uhusiano wowote nasi, maana walikuwa na ubaguzi siku hizo, lakini Yesu alimjulisha waziwazi kwamba hapakuwa na tofauti katika watu.
The same thing taking place at Samaria when Jesus met the Samaritan woman. And she said, it's not customary for you to have anything to do with us, because they had a racial affair in that day. But Jesus plainly let her know that there was no difference in people.
Hiyo ni kweli.
That's right. For Man neither worship in this mountain nor at Jerusalem, he said.
Kwa maana watu hawaabudu katika mlima huu wala katika Yerusalemu, yeye alisema, bali watu humwabudu Mungu katika roho na kweli, naye Baba anawatafuta watu kama hao.
But the man worship God in spirit and truth, and the Father seeketh such to do so. See?
Mnaona, roho na kweli.
Spirit and truth. Now, but this is an example.
Sasa lakini huu ni mfano.
Here's the woman.
Huyu hapa mwanamke, nadhani hatufahamiani mmoja na mwenzake, lakini Mungu anatujua sote wawili.
I suppose we're strangers to each other, don't know one another, but God knows both of us.
Naye anamjua kama Mwethiopia, ananijua kama Mwanglo-Saxon.
And He knows her as an Ethiopian. He knows me as Anglo-Saxon. And we're both of the same blood.
Na sisi sote ni wa damu moja.
God made one nation,
Mungu aliumba kutoka kwa taifa moja, mtu mmoja, damu.
one man, blood. Every human being has the same kind of blood.
Kila mwanadamu ana damu ya aina moja, anaweza kutoa Wachina, Wajapani, wa manjano, wa kahawia, weusi, weupe, wote ni wa damu moja, ni rangi tu ya ngozi zao.
Can give the Chinese, the Japanese, the yellow, the brown, the black, the white, they're all the same blood.
Kwa hiyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu sote wawili.
So Jesus Christ died for both of us. We stand here tonight, her a Christian.
Tunasimama hapa usiku wa leo, yeye akiwa ni Mkristo.
I know she's a Christian.
Ninajua yeye ni Mkristo, maana ninajuaje hilo?
Because how do I know that? Just the same way that Jesus knows that Philip was a believer.
Vile vile tu Yesu alivyojua kwamba Filipo alikuwa mwaminio. Mnaona?
See, he said, behold, an Israelite in whom there is no guile, honest, truthful.
Alisema, tazama Mwisraeli ambaye hamna hila ndani yake, mwaminifu na mkweli.
I never seen him before, so how do I know he's a Christian?
Sijawahi kumwona hapo awali, kwa hiyo ninajuaje kwamba yeye ni Mkristo?
Because moving in is a welcome spirit.
Kwa sababu roho karibishi inaingia ndani.
He's a Christian.
Mnaona? Yeye ni Mkristo, anaamini.
Believes.
Sasa yeye yuko hapa kwa kusudi fulani.
Now, she's here for some purpose. God knows that, I don't.
Mungu anajua hilo, sijui.
But if He reveals it, then Christianity of AD 33 is in operation in 1955.
Lakini akilifichua, basi Ukristo wa 33 AD unafanya kazi katika mwaka wa 1955. Hiyo ni kweli.
Is that right?
Ndipo Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, sivyo?
Then Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever, isn't he?
Kama ilivyokuwa kwa mitume.
As the apostles.
Mungu awabariki sasa tunapoomba na ninapozungumza na mama huyu kwa dakika chache tu.
God bless you now. While we pray and I talk to this lady just a few moments. Now, when I'm speaking to you in the prayer line, now if you're standing there without sufficient faith, if you're there just a little skeptical, I don't know.
Sasa ninapozungumza nanyi katika mstari wa maombi sasa, kama umesimama hapo bila imani ya kutosha, kama uko hapo ukishuku kidogo tu, sijui.
But I'll tell you if you are, in the name of the Lord Jesus Christ, if you firmly don't believe that this is God, step out of the line.
Lakini nitakwambia kama unashuku, kama katika jina la Bwana Yesu Kristo, kama huamini kabisa kuwa hii ni ya Mungu, ondoka mstarini, kwa sababu labda utapata shida nyingi zaidi kuliko ulizonazo hapa unaposimama.
Because you'll probably get more trouble than you are where you're standing. Just remember that.
Unaona, kumbuka tu hilo.
Because your prayer card brings you here.
Unaona, kwa sababu kadi yako ya maombi inakuleta hapa. Unaona, hiyo inakupa haki ya kuja hapa.
That gives you a right to come here. But out yonder, that's his selection.
Lakini huko nje, huo ni uteuzi wake. Kama watu huko nje wasio na kadi za maombi, hao ni wale anaochagua yeye.
If the people out there without prayer cards, that's what he selects. This is the people that's just called by number.
Hawa ni watu walioitwa kwa namba. Kwa hivyo sitajua wewe ni nani na kinachokuleta hapa.
So I won't know who you are, what you're coming here for. But when he shows visions out there, it'll be someone that he wants to know something about, he or say something.
Lakini anapoonyesha maono huko nje, itakuwa ni mtu ambaye yeye anataka kujua jambo fulani kumhusu, mnaona, ama kusema jambo fulani.
The Lord bless you.
Bwana wabariki.
Now, lady, as a believer with you in the Lord Jesus, in His great love and omnipotence, and I'm just, you say, Brother Branham, what are you, I'm just talking to you.
Sasa mama, kama mwaminio pamoja nawe katika Bwana Yesu, katika upendo wake mkuu na uweza, nami ni nini tu, unasema, ndugu Branham, ni nini wewe? Ninazungumza nanyi tu kunini.
See, it's just like tuning an instrument.
Mnaona, ni kama tu kurekebisha sauti ya chombo. Mnaona, ninajua kuwa wewe ni mwaminio.
I know that you're a believer. I know that because your spirit feels welcome.
Najua hilo kwa sababu roho yako inajisikia kukaribishwa.
But now there's something that you've got on your mind, something that you want done, or a favor you want to ask God or something.
Lakini sasa kuna jambo ulilonalo niani mwako, jambo fulani unalotaka lifanyike, ama kibali unachotaka kumwomba Mungu, ama jambo fulani.
And now, to do that, I don't know.
Na sasa kufanya hivyo sijui.
So it's just like tuning an instrument.
Kwa hivyo ni kama tu kurekebisha sauti ya chombo.
If you don't understand, you tune it, tighten it, loosen it, until it tunes right in.
Iwapo huelewi, unarekebisha sauti yake na kukikaza na kukilegeza mpaka kitoe sauti ifaayo. Ndipo una nini yako unajua kutoa sauti yako tamu, unaona, vile vile.
Then you've got your melody, you know, to make your melody. See? That's the reason I talk to the people just first.
Na hiyo ndiyo sababu ninazungumza na watu kwanza tu, na hawa hapa wako wengi sana huko nje wanaovutia kwenye roshani na kila mahali.
And these here, there's so many out there that's pulling through the balcony and everywhere. Just a weakening process constantly, all the time.
Mchakato wa kudhoofisha tu daima, wakati wote.
It's people, their faith.
Ni watu, imani yao. Mnaona?
But then, if I'd look out there first, I wouldn't know where it was.
Lakini basi kama ningeangalia kule nje kwanza, nisingejua ilipokuwa.
I know it's all out through the audience, but I don't know who it is.
Ninajua iko kote kwenye kusanyiko, lakini sijui ni nani.
If I can get two or three here till I can get in harmony with the divine will of God and the leading of the Holy Spirit, then it'll move to the audience.
Lakini kama ninaweza kupata wawili ama watatu hapa, mpaka niweze kuwa na upatanifu na mapenzi ya kiungu ya Mungu na mwongozo wa Roho Mtakatifu, ndipo italiendea kusanyiko.
See what I mean, Christian?
Mnaona ninachomaanisha, Wakristo?
Now that's it.
Naam. Sasa ndivyo hivyo.
But, of course, you have eye trouble.
Lakini bila shaka una shida ya macho.
You got glasses on.
Umevaa miwani, na sio tu kwa ajili ya miwani yako, lakini una ugonjwa mbaya wa macho ambao unakusumbua hivi majuzi kuliko hapo awali.
And not only for your glasses, but you got bad eyes that's bothering you reasonably more than ever.
Hiyo ni kweli.
That's right. It's your eyes. That you're here wanting prayer for your eyes.
Ni macho yako ndiyo uko hapa ukitaka maombi kwa ajili ya macho yako, kwa maana inaonekana kana kwamba yanapofuka.
For they seemingly like they're going out. But you've come to ask me to pray for you that God would spare for I know that to be the truth.
Lakini umekuja kuniomba nikuombee kwamba Mungu ayaponye, kwa maana najua hiyo ni kweli.
And then you, let me have your hand just a moment.
Na kisha wewe, hebu niushike mkono wako kwa muda kidogo.
Yes, you've got a disease.
Naam, unao ugonjwa, sio ugonjwa hasa, lakini ni uvimbe.
Not exactly a disease, but it's a growth. And it's a tumor. And that tumor is on the breast.
Na ni uvimbe, na uvimbe huo uko kwenye titi, nao uko kwenye titi lako la kushoto.
And it's on your left breast. That's right.
Hiyo ni kweli.
Now, do you believe it?
Sasa je, unaamini ya kwamba hii ndiyo imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu?
This is the faith that was once delivered to the saints.
Je, unaamini kuwa huyo ni roho yeye yule aliyemwambia yule mwanamke kisimani, una waume watano?
Do you believe that's the same Spirit that said to the woman at the well, you have five husbands? He knows you had your disease and
Alijua ulikuwa na ugonjwa wako na shida yako sivyo?
Now, do you believe?
Sasa unaamini?
Come here just Dear God in heaven, pray that your Spirit rest upon our sister, and may she go and be made well.
Njoo hapa kwa dakika moja. Mungu mpendwa uliye mbinguni, twaomba kwamba Roho wako akae juu ya dada yetu na jalia aende akaponywe, kwa kuwa baraka zako ziko hapa, Roho wako.
For your blessings being here, your Spirit, and your anointing upon your servant, I lay hands on at your command, and say to the demon that's tormenting her, leave her in the name of Jesus Christ.
Nami upako wako juu ya mtumishi wako, ninaweka mikono juu yake kwa amri yako na kumwambia yule pepo anayemtesa, mwache katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Mungu akubariki mama.
God bless you, lady. Now, would you come? I suppose that we be strangers ourselves to each other.
Sasa waweza kuja mama? Nadhani hatufahamiani sisi wenyewe mmoja kwa mwingine.
You believe on the Lord Jesus with all your heart?
Je, unamwamini Bwana Yesu kwa moyo wako wote? Kulikuwa na mvuto mkubwa uliotoka kwa yule mama aliyepita hivi punde.
There was a great pull that come from the lady that just passed. The reason of it, she had tumor and you had too.
Sababu yake alikuwa na uvimbe, nawe unao pia.
That's what it is. You have a tumor.
Ndivyo ilivyo.
And that demon that just went out of her was screaming, listen.
Una uvimbe, na huyo pepo aliyetoka kwake hivi punde alikuwa akimpigia makelele huyu. Unaona, hiyo ni kweli.
That's true.
Uvimbe ndio unaotaka uombewe.
It's tumor what you want to be prayed for.
Sasa kama ningezungumza nawe kwa dakika moja, Mungu angefunua mambo mengine.
Now, if I could talk to you a minute, God would reveal other things. But do you believe now if I prayed that it would take place, that you'd be healed?
Lakini je, unaamini sasa kama ningeomba kwamba ingetukia kwamba ungeponywa?
You do.
Unaamini? Na kuambia una mtu mwingine unayetaka aombewe.
I tell you, you got somebody else you won't pray for.
Lo, inaendelea kubingirika niani mwako.
Oh, it keeps rolling over your mind. You was wondering, I'm not reading your mind, but you were wondering if I was going to pass that request.
Ulikuwa unashangaa, siyasomi mawazo yako, lakini ulikuwa unajiuliza ikiwa nilikuwa ninaenda kuipita haja hiyo. Hiyo si ni kweli?
Isn't that right? I'm not reading your mind.
Siyasomi mawazo yako, hiyo ni kweli.
It's your daughter.
Ni binti yako. Hiyo si ni kweli?
Isn't that right?
Naye anaugua ugonjwa wa akili.
And she's suffering with a mental condition. She isn't here in the building with you tonight, but you want her to be healed, don't you?
Hayupo hapa jengoni pamoja nawe usiku wa leo, lakini unataka aponywe, sivyo?
Now you feel something all over you, don't you?
Sasa unahisi kitu fulani mwilini mwako mwote, sivyo?
Isn't that right? Just wave your hand. That's the angel of the Lord.
Sivyo, punga tu mkono wako. Huyo ni malaika wa Bwana.
Do you believe it now, sister? May your faith reach up now, and it be over.
Unaamini sasa dada? Imani yako na ipande juu sasa na itakwisha.
Father, I lay my hands upon her in the name of your Son, the Lord Jesus, ask that this be the cure in Jesus' name for His glory.
Baba, ninaweka mikono yangu juu yake katika jina la mwanao Bwana Yesu na kuomba kwamba hii iwe tiba katika jina la Yesu kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Amina. Mungu akubariki dada.
God bless you. Now, that ought to convince anybody in here Jesus Christ raised from the dead.
Sasa hilo linapaswa kumshawishi mtu yeyote humu ndani. Yesu Kristo alifufuka katika wafu.
Is that true?
Hiyo ni kweli?
Sure it is.
Hakika ni kweli.
All right, bring him.
Vema, mlete hapa.
Oh, how lovely it is to trust the Lord Jesus.
Lo, jinsi inavyopendeza kumtumaini Bwana Yesu. Sasa mnaona kweli, sasa kile Roho Mtakatifu angenitaka nifanye sasa hivi.
Now you see, really, now what the Holy Spirit would want me to do right now, see?
Mnaona? Sasa hivi kama ningefuata mwongozo kamili wa kiungu wa Roho Mtakatifu, ingekuwa ni kujitolea sasa hivi.
Right now, if I'd follow the perfect divine leading of the Holy Spirit, it would be a committal right now.
Mnaona?
See?
Lakini naomba Mungu atupe neema kwa muda mrefu zaidi kidogo, kwa kuwa huu ndio usiku wa mwisho, tuna wengi sana mstarini.
But may God sheer grace just a little longer, being this is the last night we got so many lined up. May God grant it.
Mungu na atujalie.
But right now, I just feel like something
Lakini sasa hivi ninahisi tu kama kitu fulani kinafanya,
just a calling over the audience, calling, calling.
kikiita tu kwenye kusanyiko, kikiita, kikiita.
Oh, I pray God open your eyes tonight.
Lo, naomba Mungu ayafungue macho yako usiku wa leo kama mtumishi kule chini.
Like the servant down there, I am not a hypocrite.
Mimi si mnafiki.
I am your brother.
Mimi ni ndugu yenu.
Pray and believe. Have faith in God.
Ombeni na muamini.
You people out there.
Mwaminini Mungu ninyi watu huko nje.
How do you do, Do you believe with all your heart that the gospel that I am trying to preach of the Lord Jesus is the truth, sir?
Uhali gani Bwana? Je, unaamini kwa moyo wako wote kwamba Injili ninayojaribu kuhubiri ya Bwana Yesu ni ya kweli Bwana? Unaamini?
You do.
Unajua ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo inavyopaswa kusemwa.
You know it is. That's the way to say it. See?
Unaona?
For by your word you're condemned. Or by your word you're saved.
Kwa maana kwa neno lako unahukumiwa au kwa neno lako unaokolewa.
When you believe on the Lord Jesus, testify of Him before man, He'll confess you before the Father and the Holy
Unapomwamini Bwana Yesu, mshuhudie mbele za watu, atakuungama mbele za Baba na malaika watakatifu.
We are strangers to each other. I don't know you. You don't know me. We've never met in life.
Hatufahamiani. Sikujui wewe, wewe hunijui.
But God knows you since you were born, knows me since I was born.
Hatujawahi kukutana maishani, lakini Mungu anakujua tangu ulipozaliwa, ananijua tangu nilipozaliwa.
Now our eternal destination lays in His hand.
Na kikomo chetu cha milele kiko mikononi mwake.
If He then will come and let me know what you're here for, or something, just anything He desires to say, something that you know I know nothing about, will it make you believe?
Kama yeye basi atakuja na kunifahamisha kilichokuleta hapa ama kitu fulani, chochote tu anachotaka kusema, jambo ambalo unajua sina habari nalo. Je, litakufanya uamini kwa moyo wako wote?
Your trouble's in your chest.
Shida yako iko kifuani mwako.
Right.
Hiyo ni kweli.
And here's the reason it's in there.
Na hii hapa sababu ya kuwa humo ndani.
You're a smoker.
Wewe ni mvutaji sigara.
You smoke cigarettes, and that's exactly what's causing your chest.
Unavuta sigara, na hiyo ndiyo sababu hasa ya kifua chako kuwa hivyo.
Not only that, but I see you trying to give them up.
Isitoshe, lakini ninaona unajaribu kuziacha.
You're trying to get rid of it.
Unajaribu kuziacha na inaonekana kana kwamba kitu hicho kimekushika sana mpaka huwezi.
And it seems like the thing's got such a hold on you till you can't. But your hopes is built that now it'll leave.
Lakini matumaini yako yamejengwa kwamba sasa kitaondoka.
You won't be deceived. You'll get what you ask.
Hutadanganyika. Utapata uombacho.
Sasa nenda zako, umemalizana na sigara.
Now go on your road. You're finished with cigarettes. In the name of Jesus Christ, the Son of God, this devil move from the man.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ibilisi huyu na amtoke mtu huyu.
Go rejoicing.
Nenda zako ukishangilia.
Is this the one? Yeah. How do you do, lady?
Je, huyu ndiye uhali gani mama?
Suppose we're strangers to each other also, aren't we?
Nadhani hatufahamiani, sivyo?
We don't know each other.
Hatufahamiani. Yesu anatujua sote wawili, sivyo?
Jesus knows us both, doesn't he? It was the music of the organ.
Ulikuwa ni muziki wa kinanda, Yesu huja.
Jesus comes. That's all right.
Hiyo ni sawa.
The tempter's power is broken.
Nguvu za mjaribu zimevunjwa, hakika vya kutosha, hiyo ni kweli.
Sure enough, that's right. His power is broken.
Nguvu zake zimevunjwa.
Lady, look this way. You are here for a condition.
Mama, angalia huku. Uko hapa kwa ajili ya ugonjwa fulani, ni uvimbe, na uko kwenye mkono wako, naamini.
It's a growth, and it's on your arm, I believe. Is that right?
Hiyo ni kweli.
There's swelling. It's on your right arm, right beneath the arm, in the pit of the arm.
Uvimbe uko kwenye mkono wako wa kulia, papo hapo chini ya mkono kwenye kwapa. Ni uvimbe, hali ya uvimbe, sivyo?
It's a growth of swelling condition. Isn't that right? That is true.
Hiyo ni kweli. Unaamini Yesu anakuponya sasa?
You believe Jesus makes you well now?
Mungu akubariki.
God bless you. Go In the name of Jesus, the Son of God, we cast out the evil from our sister.
Nenda hapa. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu tunaondoa uovu kutoka kwa dada yetu.
Amen.
Amina.
That sounds very simple, and it is, but the power of God does it.
Hilo linasikika rahisi sana na ni rahisi, lakini nguvu za Mungu hufanya hivyo.
Come, would you, lady?
Njoo, hivi utakuja mama?
Suppose that we are strangers one to the other.
Nadhani hatufahamiani na huyo mwingine.
We don't know each other.
Hatufahamiani.
Jesus knows us both, doesn't
Yesu anatujua sote wawili, sivyo?
he? He knows both of us.
Anatujua sote wawili. Bila shaka hata unaonekana Mkristo mama, unavyoonekana.
Of course, you even look a Christian, lady, to look at you, and your spirit is welcome to know that you're a Christian.
Na roho yako inakaribishwa kujua kwamba wewe ni Mkristo, wala hujaishi maisha ya raha mustarehe maishani.
You haven't had a flowered up easy in life. I see a dark streak trail just as it moves in the spirit.
Ninaona mkondo wa giza mchirizi ukisonga tu katika roho.
You're here for me to pray for you, for you got a growth too.
Uko hapa nipate kukuombea kwa kuwa una uvimbe pia, na uvimbe huo uko mguuni, uko kwenye mguu wa kushoto.
And that growth is on the foot. And it's on the left foot. Isn't that right? It's the truth.
Hiyo si ni kweli? Ni kweli.
You got a loved one or a friend that you want me to pray for too.
Unampendwa ama rafiki unayetaka nimwombee pia.
You didn't think I was going to say that, did you?
Hukuwazia ningesema hivyo, sivyo?
But that's who you're thinking about.
Lakini mimi, huyo ndiye ulikuwa unamwazia.
And that person has had a stroke, had two strokes, two strokes.
Na mtu huyo amekuwa na kiharusi, amekuwa na kiharusi mara mbili, kiharusi mara mbili.
And another thing about the person, it's not a Christian. Isn't that true? Now you're healed, and go lay that handkerchief on your person, your friend. In the name of the Lord Jesus.
Na jambo lingine kuhusu mtu huyo, si Mkristo. Hiyo si ni kweli? Sasa umeponywa, basi nenda ukaweke leso hiyo juu ya mtu wako, rafiki yako, katika jina la Bwana Yesu.
You believe with all your heart? Be reverent.
Unaamini kwa moyo wako wote? Uwe na kichwa.
Just a moment, lady.
Kwa muda kidogo mama, hiyo ni sawa.
That's all right. Go ahead. Just go ahead. There's a vision moving in the corner.
Endelea, endelea tu. Kuna ono linalotokea pembeni.
I see some like hills and waving timbers.
Ninaona vitu kama vilima na miti inayotikisika na
And it's, I believe I recognize the place.
ninaamini ninapatambua mahali hapo.
It's I believe Pineville, Kentucky.
Ninaamini Pineville, Kentucky.
And there's a lady, you're for your sister at Pineville, Kentucky, who's, you don't have, you have a prayer card, lady?
Na kuna mama unamsimamia dada yako aliye Pineville, Kentucky, ambaye ni huna. Je, una kadi ya maombi mama?
You don't have a prayer card? You don't have a prayer card.
Huna kadi ya maombi?
Okay, that's all right then.
Huna kadi ya maombi? Sawa, hiyo ni sawa basi.
Your sister suffers with TB at Pineville, Kentucky.
Dada yako anaugua TB huko Pineville, Kentucky.
Isn't that the truth?
Hiyo si ni kweli?
All right, God's granted you your request. God bless you. Your faith has done it.
Vema, Mungu amekupa haja yako. Mungu akubariki. Imani yako imefanya jambo hilo.
See, friends,
Mnaona marafiki, si lazima uwe na kadi ya maombi.
you don't have to have prayer card. You have to have faith.
Huna budi kuwa na imani. Hiyo ndiyo inayoendesha karama ya Mungu, si kadi ya maombi, imani yako.
That's what operates the gift of God, not a prayer card, your faith. That's what operates God's great, tremendous gifts. Have faith in Him. Don't doubt Him. Believe Him with all your heart.
Hiyo ndiyo inayoendesha karama kuu mno za Mungu. Mwamini yeye, usimtilie shaka, mwamini kwa moyo wako wote.
Praise be to God.
Mungu asifiwe. Unasimama kwa ajili ya mtu mwingine pia, nao wako mbali na hapa.
You're standing for somebody too. And they're away from here.
Na ninaona inageuka, wako huko chini sana kusini, ni Atlanta, Georgia.
And I see it turn around. It's way down in the south. It's Atlanta, Georgia.
Je, hiyo ni kweli?
Isn't that right? And it's a loved one.
Na ni mpendwa, na ni jamaa mdogo, jamaa wadogo, na ni ugonjwa wa polio, Nami ninawaona wakipiga simu au kunitumia ujumbe nije nikamwombee huyo mtu.
And it's a young fellow, young folks, and it's
Hiyo ni kweli. Wapelekee leso hiyo, nayo itafanya jambo lile lile. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, na iwe hivyo. Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
Have faith.
Iweni na imani. Unaamini Mungu anakuponya? Unasemaje kama nikikwambia yeye alikuponya wakati umekaa hapo kwenye kiti? Unaamini Bishen? Unaamini? Unashangaa jinsi nilijua jina lako, sivyo?
You live at 428 South.
Unaishi kwenye barabara ya 428 Utica Kusini katika Illinois hapa, Waukegan, Illinois. Nenda nyumbani, umepata haja yako. Amina.
Blessed be the name of the Lord Jesus Christ. The
Jina la Bwana Yesu Kristo lihimidiwe, Alfa na Omega mkuu, mwanzo na mwisho, yeye aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja, shina na mzao wa Daudi, nyota ya asubuhi, njia kuu, lango,
The God's provided Lamb. The Jehovah
mwanakondoo wa Mungu aliyetolewa, Yehova Yire, Manase, Yehova. Lo, ukombozi wote na baraka zote na uweza wote, uweza wote upo ndani yake
And in reach of every believer here tonight.
na yuko karibu na kila mwaminio hapa usiku wa leo. Amina.
How do you do, lady? You believe me to be his servant?
Uhali gani mama? Je, unaniamini mimi kuwa ni mtumishi wake kwa moyo wako wote?
You suffer with the condition of the arteries.
Unaugua ugonjwa wa ateri, kushupaa kwa ateri. Unaamini ya kwamba Yesu atakuponya? Pia umebeba leso mkononi mwako upate kunipa ya kumwendea mumeo ambaye ana ugonjwa wa yabisi kavu, naye yuko Michigan. Hiyo si ni kweli? Mpelekee katika jina la Bwana Yesu
Let's say praise the Lord.
na tuseme Bwana asifiwe. Kama unaweza kuamini, unaamini Mungu anakuponya na tatizo hilo la kike. Vema, nenda zako tu utoke jukwani useme tu asante Bwana.
Let's say blessed be the name of the Lord. Have faith in God.
Hebu tuseme jina la Bwana libarikiwe. Mwaminini Mungu. Yule mama anayeketi pale pale amevaa kofia ndogo, mama mweusi anayenitazama, unasumbuliwa na ugonjwa wa kifua. Unaamini Yesu anakuponya? Unayeketi hapo hapo mama, ikiwa unaamini vema, unaweza kuupokea. Umeketi naam, wewe uliyegeuza kichwa chako na kuangalia upande mwingine hapo wakati huo huo. Hiyo hapo, ulikuwa umeshikilia kifua chako, ulikuwa na shida fulani. Ikiwa unaamini Yesu Kristo alikuponya, waweza kupata unachoomba.
God bless you. All right. Go and receive it.
Mungu akubariki. Vema, nenda zako ukakipokee.
Seen another colored lady up here.
Nilimwona mama mwingine mweusi akitokea kwa wakati ule ule, hebu kidogo, lakini ilikuwa ni kitu tofauti. Bwana Yesu, yeyote uliye huko nje bila kadi ya maombi sasa, anza kuangalia huku ukiamini.
May the Lord Jesus, I seen a colored lady doing something, but it was a different
Nilimwona mwanamke mweusi akifanya jambo fulani, lakini ilikuwa ni aina tofauti ya uchunguzi kuliko ule uliotolewa.
Here she is.
Huyu hapa ni koloni iliyoshuka, ugonjwa wa koloni.
It's a fallen colon.
Unaiketi papo hapo, sivyo? Punga mkono wako ikiwa ni kweli. Mungu akubariki. Nenda ukapone sasa katika jina la Bwana Yesu. Unapaswa kuamini nini cha zaidi? Mama, una wasiwasi, sivyo? Umefadhaika kwa sababu una shida ya kike, tatizo la akina mama ni kidonda kidogo mwilini, tumbo la uzazi. Sasa nenda zako, umeponywa. Yesu Kristo anakuponya. Nenda zako.
Have faith in God. Are you believing with all your heart?
Mwamini Mungu.
Oh, Wonderful.
Je, unaamini? Kwa moyo wako wote? Lo, ajabu!
Don't think I'm beside myself. I am not.
Usifikiri nimerukwa na akili. Sijarukwa na akili.
Now be reverent.
Sasa iweni na kicho.
I see someone.
Ninamwona mtu fulani. Ninaamini ni mtu huyu anayeketi papa hapa.
He's praying about he's got a boy he's praying for that had a cataract operation on the eye.
Anaombea yeye yeye ana mvulana anayemwombea ambaye alifanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho kwenye jicho. Mungu akubariki ndugu, nenda zako, umeponywa pia. Basi Bwana Yesu na awe pamoja nawe. Amina.
Have faith. Don't doubt. Believe what God said is truth, and that's all you have to do.
Amini, usiwe na shaka.
Amini kile Mungu alichosema ni kweli, na hivyo ndivyo tu unavyopaswa kufanya. Unaamini Mungu atakuponya na henia hiyo unaiketi papo hapo? Ha? Unaamini anakuponya? Vema, nenda zako na ushangilie, mzee muungwana hapo. Amini kwa moyo wako wote. Endelea, shangilia. Huyu hapa mtu anayeketi papa hapa aliye na henia maradufu, anayeketi papa hapa chini. Unaamini Mungu atakuponya kutokana na henia hiyo maradufu? Ha? Kama unaamini na unaweza kuchukua imani na kuamini kwa moyo wako wote, unaweza kuponywa.
How do you do, sister?
Uhali gani dada?
You have many things wrong with you.
Una matatizo mengi. Mojawapo ya mambo yako makuu unayotaka niombee ni kwa ajili ya huo ukakamavu, hiyo yabisi kavu inayokusumbua. Hiyo si ni kweli? Unaamini umeipokea sasa? Unafikiri imani yako inatosha? Unataka nikuwekee mikono yangu? Bila shaka nitafanya hivyo unapopita. Basi njoo.
Father, let thy spirit come upon my
Baba, jalia Roho wako aje juu ya dada yangu. Jalia roho hii ya kushupaza ambayo ingesababisha mifupa yake kushikamana, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo, aende akaponywe. Amina.
God bless you, lady.
Mungu akubariki mama. Amini, amini kwa moyo wako wote.
Weakness and nervous
Udhaifu na moyo wenye fadhaa unaokusumbua, unaamini Yesu Kristo atakuponya?
Jesus Christ will
Amekuponya. Geuka moja kwa moja, nenda zako na uwe na furaha, kwa kuwa umeponywa katika jina la Bwana Yesu. Njoo mama. Je, unaamini kwa moyo wako wote? Unataka kwenda kula chakula chako cha jioni, ufurahie chakula chako tena? Maskini tatizo hilo la tumbo likuondokee. Vema, nenda ukale chakula chako cha jioni, furahi tu katika jina la Bwana Yesu.
Have faith.
Iweni na imani. Ewe msichana, wewe ni mchanga sana kuwa na tatizo la kike ulilonalo, lakini unaamini ya kwamba Yesu Kristo atakuponya hilo. Ningependa kuzungumza nawe mbali na mikrofoni kwa dakika moja. Naweza kidogo tu? Jambo fulani usingeweza kusema hadharani. Msichana huyu anajua ni Bwana pekee aliyeliona hili likitukia. Msichana aliyekuwa hapa juu hivi punde na akaponywa wakati huo huo tu, sivyo? Inua mkono wako. Mungu pekee. Naam, nilichokuambia pale ni kweli. Mungu pekee anaweza, angeweza kuwa analijua. Mnaona? Lo, yeye yuko hapa kama unaamini, kama una imani.
Come, lady.
Njoo mama. Jamani, ingekuwa vizuri kuachana na maskini ugonjwa huo wa kisukari na kuwa mzima tena, sivyo? Unaamini utakuwa mzima? Katika jina la Yesu mwana wa Mungu, ninaombea uponyaji wako. Nenda sasa katika jina la Yesu Kristo na ukapone. Ndugu yangu, unaweza kunitii kama nabii wa Mungu? Ikiwa utanitii, ndilo tumaini lako pekee la kuondokea yabisi kavu. Tembea tu uondoke jukwani kana kwamba ulikuwa kijana, useme ninakataa kuwa nayo tangu sasa na kuendelea. Nimekuwa nikisimama katika uwepo wa aliye mkuu Yesu Kristo. Mungu akubariki. Nenda kwenye jukwaa, ondoka hapo sasa ukitembea. Haya basi, Mungu akubariki. Mfuate tu moja kwa moja dada, amini ukapone. Yesu Kristo anakupa afya.
Praise the Lord. All right. Come. You believe?
Bwana asifiwe. Vema, njoo. Unaamini? Sasa hebu kidogo, kuna kitu cheusi kinachoning'inia kwa huyu mama, cheusi kabisa kinamzunguka. Ee Mungu umrehemu. Lo, ni kansa. Naam, vema. Je, unaamini Mungu anaweza kukuponya hiyo sasa? Yeye ndiye mponyaji, sivyo? Unaamini kwa moyo wako wote? Wakati malaika wa Bwana alipokutana nami, yeye alitaja kansa kuponywa. Njoo hapa. Mwenyezi Mungu, kwa maskini mwanamke huyu, nikijua hali hii iko katika mwili wake, sasa ninaomba Bwana kwamba imani yangu iungane na yake, na yule malaika mkuu wa Mungu aliyekutana nami usiku ule na kutaja na kusema, hata kansa haitasimama kama utakuwa mwaminifu uwafanye watu waamini. Na Baba, kwa moyo wangu wote ninaamini ya kwamba utamponya. Nami namwambia Ibilisi, mwache katika jina la Yesu, ondoka kwake.
God bless you. Go believing with all your heart now.
Mungu akubariki. Nenda ukiamini kwa moyo wako wote sasa. Unataka kuondokea shinikizo kuu la damu, mama unayeketi hapo? Umeponywa kwa kama dakika 10 sasa ukiketi hapo. Amina. Nataka unipe fadhili. Je, utafanya hivyo sasa? Binti yako yuko hospitalini, unayeketi hapo karibu naye. Hiyo ni kweli. Weka mkono wako juu yake, sivyo?
Father, grant the deliverance of her.
Baba, mpe ukombozi wake.
Jesus' name.
Kupitia jina la Yesu ninaomba. Amina.
Don't worry.
Usijali ndugu, usiogope ugonjwa wa moyo. Nenda zako ukishangilia. Yesu Kristo ataponya.
Have
Mwamini Mungu. Amini kwa moyo wako wote.
Believe with all your heart.
Msisogee sasa. Kama mkianza kusogea huku na huku, itatubidi tuifunge ibada hapa.
Don't move now. If you go to moving around, we're going to have to close. See, because it upsets me. See?
Mnaona? Maana inanivuruga. Mnaona?
You got trouble in your side sitting right there.
Una tatizo ubavuni mwako unayeketi hapo hapo, huyo mtu wa pili anayeketi kutoka mwisho hapo.
That second person sitting in from the end. Don't you, lady?
Sivyo mama?
You was healed just then of it.
Uliponywa huo wakati huo huo.
Stand up, just say, praise the Lord for your healing.
Simama na useme tu Bwana asifiwe kwa ajili ya uponyaji wako.
God bless you. Spleen.
Mungu akubariki. Tatizo la wengu.
Come. Have faith, don't doubt. Believe. If you believe, you can have what you ask for.
Njoo. Amini, usiwe na shaka. Amini. Kama ukiamini unaweza kupata kile unachoomba.
How do you do, sir? I suppose we're strangers to each other, brother.
Uhali gani Bwana? Nadhani hatufahamiani ndugu.
You Christian believer?
Wewe ni Mkristo mwaminio?
I see you are.
Naona ndivyo ulivyo.
You've got a request to ask me, sir.
Una ombi la kuniomba Bwana. Hilo ni kwa ajili ya mpendwa ambaye ni baba yako.
That's for a loved one your father. He's got a stroke.
Ameshikwa na kiharusi.
He's had two strokes.
Amekuwa na kiharusi mara mbili.
And you yourself have diabetes.
Nawe mwenyewe una kisukari.
And you're one. You're a doctor.
Nawe unataka,
That's right.
wewe ni daktari. Hiyo ni kweli.
In your practice, you pray for the sick.
Na katika kazi yako wewe huwaombea wagonjwa.
Oh, God, in Jesus' name, grant our brother his request.
Ee Mungu, katika jina la Yesu, mjalie ndugu yetu haja yake.
Amen.
Amina. Mungu akubariki ndugu.
God bless you, brother. Have faith. Do you believe?
Amini. Unaamini?
You believe for your eyes, honey? You believe Jesus will make you well? Sure he is.
Unaamini kwa ajili ya macho yako mpenzi? Unaamini Yesu atakuponya? Hakika atakuponya. Siamini naweza kuendelea mbele zaidi marafiki, niko tu karibu.
I don't believe I can go much farther, friends. I just about, it looks like it's just wilting away now.
Inaonekana tu kama yeye ni inafifia tu sasa. Aminini, mtaamini sasa hivi.
Believe, will you do it now? Every one of you.
Kila mmoja wenu awe na imani sasa hivi.
Have faith just now. Put your hands over on one another.
Wekeaneni mikono. Hebu nifanye maombi ya kujitolea.
Let me make a committal prayer. Come here, Brother Woods or somebody quickly. See, put your hands on each other.
Njoo hapa ndugu Wood ama mtu fulani haraka. Mnaona?
Get some water or something.
Wekeaneni mikono.
Put your hands on each other everywhere.
Nileteni maji au chochote kile. Wekeaneni mikono kila mahali.
Merciful God, as my strength is fleeting,
Mungu wa rehema,
oh God, be merciful, Father.
nguvu zangu zinaisha haraka. Ee Mungu, unirehemu Baba.
With a prayer of faith, with all my heart, I condemn every sick, diseased person, body in here, and ask that you, the Holy Ghost, will represent to them the power of the resurrection of Jesus Christ and heal them.
Kwa maombi ya imani kwa moyo wangu wote ninalaani kila mwili wa mtu mgonjwa aliye na maradhi humu ndani, na kuomba kwamba wewe Roho Mtakatifu utawawakilishia nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo na kuwaponya.
Satan, you are defeated.
Shetani, umeshindwa.
You're no longer holding the people.
Huwashikilii hawa watu tena.
You're exposed.
Umefichuliwa.
In the name of Jesus Christ, come out of every person in here. That's
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo, toka ndani ya kila mtu hapa ndani anayeamini.